Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa siku yetu hii ya 30. Tumepiga hatua kubwa sana. Tunamwamini Mungu kwa kutuonekania zaidi. Haleluya. Ni safari ndefu mpaka sasa tumepiga. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya safari hii. Naamini tumekuwa na maombi mazuri kwa siku hizi 30 zote, na mambo mengi tumejifunza. Jambo kubwa ni kwamba mambo haya ni mtaji kwa ajili ya kuendelea kuomba. Tumie kama mtaji kwa ajili ya kuendelea kuomba. Tunavyosema kuomba, endelea kupitia yale ambayo tumejifunza, endelea kuyatumia kwenye kuomba hata baada ya mfungo huu wa siku 40. Leo na kesho nataka tuendelee na ile baadhi ya vyanzo vya matatizo kutoka kwenye Biblia. Tufanye leo na Mungu akitupa neema kesho. Alafu Jumatatu pengine tutembee na kitu kingine. Lakini nataka tusukume vyanzo kadhaa, tusukume tena vyanzo kadhaa vya matatizo kutoka mifano kutoka kwenye Biblia. Tulishaongea nafikiri vyanzo vinne. Moja, kukosa maarifa kama chanzo cha matatizo. Lakini pili, uchawi, uganga na kulogwa au ulozi. Tatu, roho ya kukataliwa, na nne, namna ya kuzaliwa. Kumbuka mada yetu kubwa au lengo letu kubwa la kuongea mambo haya, tunaongea tukifahamishana ya kwamba kila chanzo, kila kitu unachokiona chema au kibaya kina chanzo. Kila kitu unachokiona chema au kibaya kina chanzo. Kwa hiyo tunaangalia baadhi ya vyanzo vya matatizo ya vitu vibaya kwenye Biblia. Tumeshaona hivyo vinne. Tutembee leo na vyanzo viwili vitatu, alafu kesho nafikiri Mungu atupe neema tumalize. Lakini tano, nafikiri niko sawa sawa, Seba, si ndio? Tuna vinne, sio? Ya, tushafanya vinne. Cha tano ambacho nataka tuongee, nitakiongea kwa ufupi na sita kwa sababu ni mambo tumekuwa tukiongea, lakini tano, chanzo kingine cha tano cha matatizo ni kuto kumheshimu Mungu. Kuto kumheshimu Mungu ni chanzo cha matatizo. Na msingi wetu wa jambo hili tunapata kwenye amri 10 za Mungu kutoka sura ya 20. Amri 10 zile za Mungu kutoka sura ya 20 inatuambia mstari wa kwanza hadi wa 11 mambo mengi kuhusiana na Mungu. Lakini sura ya 20 kutoka mstari wa kwanza hadi wa 11 unasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo anaanza kujitambulisha, mimi ni Bwana Mungu wako, anasema alikokutoa na anatoa agizo, usiwe na miungu mingine ila mimi. Alafu usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilichoko chini duniani wala kilichoko majini chini ya dunia. Unaona yale maeneo matatu ya kiutawala: angani, nchini na chini ya nchi au baharini. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami nawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hiyo unaona, kuto kumheshimu Mungu ni chanzo kikubwa cha matatizo. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu aitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato, itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala bwana wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Nimesoma mistari yote, najua unaifahamu, lakini nataka uone jambo moja. Hii amri ya 10 ilitembea mpaka mstari wa 17. Kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 17 ndipo amri 10 zipo. Lakini mstari wa kwanza hadi wa 11, mistari 11 yote iliongea nafasi ya Mungu kwenye maisha yetu. Mistari 11, 6 peke yake iliyobaki Ndio iliongea amri nyingine 6 ambazo zilikuwa zimebaki. Maana yake ni kama kila mstari mmoja kwa amri moja, lakini amri 4 hizi za kwanza zimeongelewa kwenye mistari 11 na zote zinahusu mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo kwenye amri 10, amri 4 zimetajwa mstari wa kwanza hadi wa 11 nafikiri, alafu inakuja amri ya 5 na amri nyingine zile zilizobaki zinatajwa mpaka mstari wa 17. Mistari 11, amri 4 kati ya 10 zote zilikuwa zinataja mahusiano ya Mungu na mwanadamu. Alafu inakuja amri ya 5 ya wazazi, zinafuata amri nyingine 5 zilizobaki zote za mahusiano kati ya mtu na mtu, kati ya wanadamu. Kwa hiyo unaona ya kwamba usipomheshimu Mungu ni chanzo kikubwa cha matatizo, chanzo kikubwa cha matatizo. Na unajua hili ni jambo kubwa ambalo tungeweza kuliongea kwa ukubwa wake, lakini inaweza kutuchukua labda siku nyingine 20 zaidi tunaongea hapo tu. Na najua ni jambo ambalo tunaliongea kila siku, lakini nataka tuliongee kwa ufupi namna hiyo. Kuto kumheshimu Mungu ni chanzo kikubwa cha matatizo. Utajuaje unamheshimu Mungu? Moja ni hii tunayoona, msisitizo kwenye kumpenda na kuzishika amri zake. Unajua amri 10 kwenye Agano Jipya zilikuja kufungwa zikawa amri 2. Wakati watu wanamuuliza Yesu Kristo ni amri ipi iliyokuwa, akawatajia 2: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, nguvu zako zote, akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyokuu kuliko hizi mbili, na katika amri hizi mbili Torati yote na manabii imekamilika. Maana yake zile amri 10 ambazo tulikuwa tunazitimiza, wana wa Israeli walikuwa wanazitimiza kisheria kwenye Agano la Kale, kwenye Agano Jipya zinatimizwa na jambo moja kubwa, upendo. Upendo unatupa urahisi wa kutimiza amri 10, na zimegawanyika kwenye makundi mawili. Kwa hiyo ukiziangalia amri ya kwanza mpaka ya 4, mstari wa kwanza hadi wa 11, mahusiano na Mungu. Amri ya 5 ni kuhusu wazazi. Amri ya 6 mpaka ya 10 ni mahusiano ya mtu na mtu: usiibe, usizini, usiue, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani mke wa jirani yako. Mahusiano ya mtu na mtu, ya kwetu wenyewe, maisha yetu ya duniani. Kwa hiyo unaona, mpende Bwana Mungu wako, amri ya kwanza. Mpende jirani yako ni amri karibu zile 6 nyingine zote zilizobaki. Inabaki amri ya wazazi ambayo ni kiunganishi kati ya Mungu na wanadamu. Wanaounganisha hapa katikati ni wazazi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua ya kwamba hizi amri zimebeba mafiga mawili makubwa ambayo kama usipoyaangalia uwe na uhakika yataleta shida kwenye maisha yako. Utajuaje unamheshimu Mungu? Jinsi unavyozishika amri zake. Kwa sababu hapa anasema tuzishike amri zake. Jinsi unavyozishika amri zake inaonyesha jinsi ambavyo unampenda Mungu, jinsi ambavyo unazitenda amri za Mungu. Kushika na kutenda amri zake inaonyesha ni jinsi gani unavyompenda. Kwa sababu gani? Umekuwa mtumwa mtiifu kwake. Biblia inasemaje? Tulisoma siku ile Warumi 6:16, mmekuwa mtumwa kwa yule mnayemtii, huyo amekuwa Bwana kwenu. Kwa hiyo jinsi unavyotii amri na sheria zake. Na Injili ya Yohana sura ya 14 inatuambia ukitii sheria zake kwa staili hiyo, labda nikusomee kigezo kikubwa. Watu wengi huwa tunajiuliza, Mungu atajidhihirisha vipi kwangu? Atanionekania vipi? Kigezo kikubwa ambacho Bwana Yesu alikisema ni hicho, kuzishika na kuzitenda amri zake kunaonyesha ya kwamba unampenda Mungu, unamheshimu Mungu. Na Biblia ilisema ukifanya hivyo Baba atakupenda, yani Mungu Baba. Alafu Yesu anasema mimi na Baba tutakuja, tutafanya makao kwako na tutajifunua, tutajidhihirisha kwako. Kwa hiyo utakuwa unapata udhihirisho wa Mungu. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 21, Biblia inasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, aliye na amri zangu na kuzishika, maana yake aliye nayo na kuzitenda. Tungeweza kusema kwa lugha nyingine, anaye amri na uzifanye, huyu ndiye anayenipenda, yeye ndiye anipendaye. Alafu anasema naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kwa hiyo nataka Yesu ajifunue. Kujidhihirisha ni kujifunua, kuwa wazi kwako. Unatakiwa kuzishika amri zake na kuzitenda. Baba anakupenda na Mungu au Yesu Kristo anajifunua kwako. Mstari wa 23 anasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi, yani Baba na mimi Yesu Kristo, tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa hiyo hii ni chanzo kikubwa cha Mungu kujifunua kwako na kukaa ndani yako. Kwa hiyo unahitaji kumpenda Mungu, unahitaji kumpenda Mungu na kushika amri zake. Jinsi unavyoshika amri zake, tumeona kule kwenye Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa nini? Kwa sababu wamezisahau sheria. Lazima ushike sheria za Mungu, uzikumbuke na uzitende. Uzitende, jambo la pili. Lakini ukienda kwenye Malaki anatuonyesha mambo mengine. Utoaji wako wa sadaka unaonyesha pia ni kwa kiasi gani unamheshimu Mungu. Sadaka unazomtolea, sadaka unazotoa inaonyesha. Kumbuka pia hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Sadaka unayomtolea Mungu inaonyesha ni kwa kiasi gani unampenda. Nimesema mara kadhaa ya kwamba kutoa kunadhihirisha upendo kwa kiasi kikubwa. Kama hakuna unafiki ndani yake, kitakachodhihirisha upendo kikubwa kimojawapo ni kutoa sadaka. Lakini pia meza ya Bwana, jinsi unavyoheshimu meza ya Bwana, kwa kiasi gani unaheshimu meza ya Bwana. Biblia inasema hiyo inadhihirisha ni kwa kiasi gani unamheshimu na unampenda Mungu. Hiyo ni Malaki. Ya tusome mistari, japo naona kwa sababu ya muda nilikuwa sina mpango wa kuisoma. Malaki sura ya kwanza nafikiri pale anatuambia hizi habari. Sura ya kwanza Malaki mstari wa sita, mstari wa sita. Malaki sura ya kwanza mstari wa 6, Biblia inasema mwana humheshimu baba yake, kwa hiyo imetumika neno heshima, na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, yani Mungu anazungumza, heshima yangu iko wapi? Lazima tumheshimu Mungu. Na hapa anasema na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Kicho ni hofu. Hofu yangu iko wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu. Nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Wanashangaa kwamba tukuheshimu kwa namna gani. Na wakizungumziwa makuhani, usifikiri ni kama kipindi kile cha Agano la Kale, kabila fulani tu na walikuwa wanahesabika kama makuhani. Biblia inasema sisi tumenunuliwa kwa damu ya thamani na Mungu ametufanya kuwa falme na ukuhani. Kwa hiyo kila mmoja aliyeokoka ni kuhani, unazungumziwa wewe. Anasema sasa unajiuliza tumelidharau jina lako kwa namna gani? Mstari wa 7 angalia, anasema mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, sadaka. Sadaka, mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Angalia jambo la pili, kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu, sadaka si vibaya, na mtoapo sadaka waliovilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe au atakubali nafsi yako? Asema Mungu, asema Bwana wa majeshi. Kwa unaona vitu viwili vikubwa vimetajwa hapa: matoleo, yani sadaka, namna unavyotoa sadaka, aina ya sadaka unayoitoa, namna unavyoitoa, na jinsi unavyoheshimu meza ya Bwana. Unakuja kushiriki kwa mfano meza ya Bwana inavyostahili. Biblia inasema ujihoji kabla ya kuja, kama unastahili kuja kuishiriki meza ya Bwana. Kama unashiriki meza ya Bwana isivyostahili, ni kiwango kikubwa cha utovu wa nidhamu na kuonyesha ya kwamba haumheshimu Mungu. Mtu amelewa anakuja kushiriki ananuka pombe usiku, amelewa kabisa na anajua, hajalala nyumbani na anajua, na anakuja kushiriki. Yani isivyostahili. Huwezi kusema unamheshimu Mungu kwa stahili hiyo. Kwa hiyo meza ya Bwana, sadaka, kushika sheria za Mungu, kuzitenda sheria za Mungu na vitu vingine vyote, matoleo yako yanaonyesha kwa kiasi gani unamheshimu. Ukiona sadaka ya Habili na Kaini, Habili alitoa sadaka kutoka kwenye wanono wa wanyama wake, Kaini akaleta sehemu dhaifu ya mazao yake. Mungu akamtakabali Habili, akajidhihirisha kwake. Kwa hiyo alionyesha kumheshimu Mungu. Jinsi gani unavyomheshimu Mungu, na hilo ni jambo la msingi sana. Na meza ya Bwana, Paulo anasema jinsi unaangalia jinsi unavyoshiriki, kwa sababu hauwezi kumfanya Mungu ashiriki pamoja na meza ya mashetani. Yani chukua chakula cha Bwana ushirikishe kwenye meza ya mashetani, au jinsi ilivyo wewe ndivyo itakavyoamua namna yako ya kushiriki. Kwa hiyo amina, jinsi heshima yako kwa Bwana. Hilo ni jambo la tano. Jambo la sita, Jambo la sita au kitu cha sita unachoona kinaleta shida, na nyinyi mnajua, labda kabla sijaendelea, tunajua sana athari za kushiriki isivyostahili. Tunajua Biblia imesema mambo mengi. Wengine kati yenu hawawezi, maana yake kuna watu ni wagonjwa, ni matatizo. Wengine kati yenu wamekufa kwa sababu ya kutoshiriki ipasavyo, matatizo. Kwa hiyo kutokumheshimu Bwana kunaleta matatizo, ndio hayo ambayo tunayazungumza pale. Jambo la sita na ambalo unaona linaleta matatizo kwenye Biblia, kutokuheshimu wazazi, kutokuheshimu wazazi. Ukisoma ile Kutoka sura ya 20 ambayo tumesoma zile amri 10, mstari wa kwanza hadi wa 11 inaongelea habari za Mungu. Mstari wa 12 imeongelea wazazi. Mstari wa 12, baada tu ya kumheshimu Mungu unategemewa kuheshimu wazazi wako. Waheshimu baba yako na mama yako. Alafu anasema matokeo, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Ukienda Waefeso sura ya 6, Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3 anazungumza sheria hiyo hiyo, lakini kuna kitu ameongeza. Huko anasema tu siku zako zipate kuwa nyingi. Sina hakika Kumbukumbu sura ya 5 kama hii jambo aliliongeza, lakini Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Na nikwambia hawa ni wazazi wa kiroho. Alafu mstari wa pili, wazazi wa kimwili, waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Alafu ahadi yenyewe anasema ni upate heri, maana yake uwe na mafanikio, uwe na baraka, na ukae siku nyingi katika dunia, upate siku nyingi katika dunia. Alafu anasema enyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Kwa hiyo ningesema kama ningeboresha kidogo unavyojisikia ndani sasa, kutokuheshimu wazazi na jinsi unavyotunza familia yako au na familia. Kutokuheshimu wazazi na familia ni chanzo kingine cha matatizo. Utakumbuka Biblia inasema mtu asiyetunza watu wa nyumbani mwake huyo ni mbaya kuliko asiyeamini. Ni kama vile mtu asiyeamini. Kwa hiyo ni muhimu sana pia hapa wamezungumzia wazazi kuheshimu watoto, lakini pia kuhakikisha ya kwamba kama umepewa nafasi unatunza watu wa nyumbani mwako. Timotheo wa kwanza 5:8, Timotheo wa kwanza 5:8 ndivyo anavyotuambia. Anasema lakini mtu yoyote asiyewatunza walio wake, kama una jukumu la kutunza la familia, yaani wale wa nyumbani kwake hasa, ameikana imani, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Fikiri kama umeikana imani na ni mbaya kuliko asiyeamini, hiyo ni chanzo cha matatizo. Sharti utunze watu wa nyumbani kwako. Kama una hilo jukumu unatakiwa kulibeba na kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuheshimu Mungu, kuheshimu wazazi na majukumu yako kwenye familia. Ukiyafanya kiulegevu ni chanzo cha matatizo kiroho. Umefungulia mlango wa matatizo kiroho. Umefungulia mlango wa matatizo kiroho. Wale walikuwa kwenye semina ya uchumi mwaka jana tuliongea sana mahusiano ya mafanikio yetu na wazazi na maeneo tunayotoka. Na utaona ya kwamba kadri ambavyo uheshimu wazazi unapoteza nafasi kubwa sana ya kufanikiwa kiuchumi. Wao wameokoka au hawajaokoka, nafasi yao inabaki pale pale. Wawe walevi, wawe wana dhambi sana, ili mradi ni mzazi. Biblia haikuweka kutofautisha wazazi wa namna gani. Mradi ni mzazi wako, nafasi yake anatakiwa kuwa nayo na unatakiwa kutimiza majukumu yako kwako. Haleluya. Jambo la saba ambalo tutaishia hapo leo, alafu tusali tuombe, taendelea kesho mambo machache, alafu tumalize. Jambo la saba ambalo unaliona ni chanzo cha matatizo kwenye Biblia ni manunguniko. Manunguniko, kukata tamaa na kuweka nadhiri usiiondoe. Nalijumlisha kama jambo moja. Malalamiko au manunguniko. Ukiwa mtu wa manunguniko, ukiwa mtu wa kukata tamaa, ukiwa mtu wa kuweka nadhiri na usiziondoe, ni chanzo kikubwa pia kingine, mlango mkubwa mwingine wa matatizo kwenye Biblia. Hesabu sura ya 21 mstari wa 5 hadi wa 9. Hesabu sura ya 21 mstari wa 5 hadi wa 9 na maeneo mengine mengi kwenye Biblia. Nimechagua tu kuchukua vifungu vichache vichache sasa Kwa sababu ya muda unavyokwenda, hatuna muda mrefu sana wa kusoma vifungu vingi, lakini Hesabu 21 mstari wa 5 hadi wa 9, Biblia inasema namna hii: watu wakamnung'unikia Mungu na Musa. Na walimnung'unikiaje? Wakasema, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu wakawauma. Kwa nini? Kwa sababu walimnung'unikia Mungu na Musa. Watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu, angalia, tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikawa nyoka amemuma mtu alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Nataka uone jambo la ajabu. Jambo moja la ajabu hapa ni kwamba hawa watu walimnung'unikia Mungu na Musa, na Mungu akawapa adhabu, nyoka wakawauma. Walivyoomba kwa Mungu, Mungu hakuwaondoa wale nyoka, isipokuwa alimweka nyoka wa shaba. Alafu Biblia inasema mtu anapoumwa na nyoka, akimtazama nyoka wa shaba anaishi. Kwa hiyo jamaa waliendelea kunung'unika. Pamoja na kwamba wameletewa nyoka wa shaba asiwaume, kuna watu waliendelea kunung'unika. Sasa ili Musa asiwe na kazi ya kwenda kuomba kwa Mungu afanye biashara nyingine, ikitokea mtu amenung'unika kimya kimya anagongwa na nyoka, kupona sio kumkimbilia Musa na Mungu tena, nenda kaangalia nyoka wa shaba ili upone. Kwa hiyo jamaa waliendelea na manung'uniko. Ukitaka kujua waliendelea na manung'uniko, ushahidi wa pili, na kwa ushahidi wa mambo mawili jambo limethibitika. Utashangaa sana ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati, nafikiri hawa jamaa walikaa na huyu nyoka wa shaba kwa miaka karibu 800 wanaye. Baada ya kutoka pale, sijui ilikuwaje, walimuiba au walifanyaje, lakini walimficha, wakawa wanatembea naye miaka 800 wanaye, wanazunguka naye. Maana yake walikuwa wanaamini bado ni tiba. Wakinung'unika wanaenda kumtazama kwa miaka 800, vizazi na vizazi vimepita mpaka nafikiri wakati wa Sedekia bado wanaye. Kwa hiyo kunung'unika kuliendelea, kunung'unika kuliendelea, na kunung'unika ni chanzo cha matatizo, chanzo cha matatizo. Kwa hiyo punguza kunung'unika. Pia punguza, wacha kukata tamaa. Jambo likitokea usikimbilie kunung'unika. Habakuki alikimbilia kunung'unika. Alivyoona mambo yaendi, sura ya kwanza ananung'unika, sura ya pili akagundua solution, akaacha kunung'unika, akaanza kuomba na akapata majibu ya maombi yake. Vivyo hivyo Ayubu amenung'unika sura nyingi, analalamika. Baadaye sura moja anakuja kugundua kulalamika kumsaidia. Alivyobadili mtazamo akapata msaada toka kwa Bwana. Unapopata na shida na matatizo usikimbilie kunung'unika. Mshukuru Mungu, na Biblia inasema tushukuru katika kila jambo. Haikusema tunung'unike au shukuruni kwenye mema, kwenye mabaya mnung'unike. Katika kila jambo tunatakiwa kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kibinadamu ni sawa kuumia, kibinadamu ni sawa, kwa sababu hatuwezi kuondoa ile sehemu ya ubinadamu. Ni ngumu sana, ndivyo tulivyo, hatuwezi kuiondoa. Lakini isidominate, isitawale maisha yako. Umia ni sahihi kabisa, na nikikufundisha usiumie nitakuwa nakudanganya, kwa sababu wewe ni mwanadamu. Umia ni sehemu ya ubinadamu, lia ni sehemu ya ubinadamu, nung'unika inawezekana, lakini kwa kiasi kama Biblia inavyofundisha. Na unajua kunung'unika, kuumia, Biblia imeweka kipimo cha masaa 12, yasizidi. Jua lisichwe, uchungu wako ungalika, hasira yako bado ipo. Baada ya hapo unatakiwa kuachia. Na unaachiaje? Tunafundishwa waraka wa kwanza wa Petro 5:7, tumtwike yeye Mungu fadhaa zetu. Maana yake kwa maombi tunapeleka hiyo mizigo kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na ni jambo la msingi sana. Kunung'unika ni chanzo kikubwa cha matatizo. Angalia sura ya 14 Hesabu. Sura ya 14 Hesabu. Hawa jamaa, na ukitaka kujua kunung'unika kuna maana, utashangaa sana. Nilishangaa niliposoma huu mstari pia, 14 Hesabu mstari wa 22. Angalia Mungu Anavyomwambia Musa ni jambo la ajabu usilolitegemea. Mungu anamwambia Musa kuanzia mstari wa 21 labda, au si tuanze mstari wa ngapi? Tuanze nafikiri tuanze mstari wa 20. Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa. Maana yake Musa alikuwa anawaombea wajamaa msamaha, wametoka kumwasi Mungu. Alafu anasema, lakini hakika yangu kama niishivyo tena, kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana. Alafu kwa sababu watu hawa, mstari wa 22 kwa nautaka, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya, angalia, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikiza sauti yangu. Wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikiza sauti yangu. Unajua jambo la ajabu ambalo nilikuwa nalishangaa kwamba Mungu alikuwa anahesabu kila wa jamaa wakinungunika na kukata tamaa. Alihesabu. Akasema mara 10 hizi mpaka saa hizi jamaa wamenijaribu. Ukisoma hiyo wamenijaribu, walipopata maji machungu ya Mara walilalamika, wakamnung'unikia Mungu, wakamwambia Musa, unatuleta sehemu hata maji hamna. Walienda sehemu maji hamna, wakapigwa mambo, wakapata maji, walinung'unika. Wakafika sehemu, umetuleta huku jangwani, tumekumbuka maziwa na nyama za Misri, wananung'unika. Ndio hizo anasema wamenijaribu mara 10 hizi. Maana yake kila sehemu walikolalamika Mungu aliweka rekodi. Sasa fikiri, kwa nini Mungu aweke rekodi kwenye manunguniko? Kwa nini? Maana yake it matters, ina maana kwenye maisha yetu ya kiroho. Ndio maana Mungu alikipo hesabu, akawa anaandika mara 10 wameninung'unikia, acha niwapige. Na hasira yake ikawaka kwa idadi. Ingekuwa sio la muhimu, Mungu asingehesabu, lakini alihesabu. Unajua Biblia inasemaje kuhusu Mungu? Anaposamehe makosa yetu anasahau. Huo ni moyo wake. Lakini hii alihesabu, alihesabu manunguniko, kukata tamaa, anahesabu. Ni sawa na ukisoma Hesabu nafikiri, au mambo ya Walawi. Nafikiri mambo ya Walawi nilikuwa nashangaa sura ya 11. Angalia wa jamaa walitoa sadaka, sina hakika na au ni sura ya 7 nafikiri. Ni Hesabu sura ya 7. Ukisoma Hesabu sura ya 7 unaona ni matoleo, ni sura moja ndefu sana. Ni matoleo hawa wana wa Israeli walikuwa waja kumtolea Bwana, kabila kwa kabila wakawa wanatoa, kabila kwa kabila wanatoa. Ukiangalia yale matoleo utashangaa jambo moja ambalo mimi lilinishangaza. Ni yale yale kwa idadi ya vitu na aina ya vitu walivyovitoa. Yaani walikuja kabila ya kwanza wakatoa matoleo yao nini? Sahani moja ya fedha uzani wake shekeli 130, na bakuli moja ya fedha uzani wake shekeli 70 kwa shekeli ya mahali patakatifu. Vyombo vyote hivyo vyote viwili vilikuwa vimejaa unga mwembamba uliochanganywa na mafuta kwa sadaka ya unga na kijiko. Anasema zile sadaka mpaka anamaliza. Ukija siku ya pili akaja Nathanaeli akaja kutoa matoleo. Angalia matoleo yake: sahani moja ya fedha uzani wake shekeli 130, bakuli moja ya fedha. Ni yale yale wote walitoa kabila 12, yanafanana, lakini kila kabila ilivyokuja iliandikwa kile walichokitoa mmoja mmoja. Wakati nasoma nikawa najiuliza kwa nini huyu mwandishi na Roho Mtakatifu amemruhusu huyu jamaa kutupotezea muda mwingi matoleo yale yale. Si angesema tu kabila 12, kila kabila ilileta sahani moja ya fedha uzito wake huu. Amemaliza. Nikawa nasoma huku najiuliza, alafu nikashangaa mwisho anapomalizia hii sura amefanya hicho ninachokuambia. Yaani ameweka moja moja, alafu kule mwisho ametuma summary. Akasema jumla ya sahani zao hizi, jumla ya uzito huu, jumla. Kuna kama vitu viwili ya kutoa jumla na vina sababu. Alafu nikashangaa zaidi, ilikuwa ina maana gani kama tukiongea kwa lugha nyepesi, labda kama kutupotezea muda. Yaani ameandika ni moja, nafikiri ni sura ndefu kuliko zote kwenye kitabu cha Hesabu, ndefu. Kulikuwa kuna sababu gani kutuandikia sura lote? Si angefanya hii summary, alafu na summary kaweka. Nikagundua vitu kadhaa. Moja nililogundua ni kwamba kila sadaka unayotoa kwa Mungu individually, Mungu anaithamini. Haleluya. Haangalii umetoa sawa na seba, wote mmeleta 10,000, ya kwako ni ya kwako.
Kwa hiyo kila mtu aliandikiwa sadaka yake aliyotoa kwa details. Mungu anaheshimu sadaka kiasi hicho. Hilo ni jambo la kwanza nilijifunza. Kila mtu ilazimika aandikiwe kwa hesabu, kwa idadi. Baadaye akatujumlishia summary. Kwa nini aliweka ile summary? Ukisoma ile summary utagundua kuna vitu vilitajwa kama sahani ilikuwa ina uzani 130 kwa 12 alizidisha, akasema jumla hii, lakini kuna vitu vichache bado hakuvizidisha, alivitaja individually, na hiyo ina maana yake. Lakini nataka uone ya kwamba sadaka ina mata, Mungu alijot. Lakini manunguniko na tamaa, pointi yetu ambayo tunaongea nayo, yaliandikwa moja moja, na kukata tamaa it is unbiblical. Mhubiri sura ya 5 kwa habari ya kuweka nadhiri. Mhubiri sura ya 5 yeye anasema kuliko uweke nadhiri usiitoe, bora usiweke kabisa. Tunaongelea vyanzo vya matatizo kibiblia. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 5, ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Kwa hiyo pointi nilijumlisha nikasema manunguniko, kunungunika, kukata tamaa na kuweka nadhiri. Kuliko uweke nadhiri usiitoe, Suleiman bingwa wa falsafa anasema ni bora usiiweke hiyo nadhiri yako, bora usiiweke. Sasa tuongee mambo kadhaa kuhusu nadhiri. Nataka tuongee mambo kadhaa kuhusiana na nadhiri. Nadhiri sasa ni jambo ambalo haliongelewi sana. Angalau matatizo, kukata tamaa tunaongelea sana, lakini nadhiri si jambo tunaongea sana. Na mimi nataka niongee na wewe kama muda utaruhusu mambo kama manne kuhusu nadhiri. Muda usiporuhusu tutaendelea kesho. Lakini jambo la kwanza kuhusu nadhiri ambalo nataka ulichukue ni kwamba nadhiri ni ahadi ambayo watu wanaiweka au wanaitoa mbele za Mungu kwa makusudi ya kufanya jambo fulani. Ahadi, nadhiri ni ahadi ambayo watu au mtu anaiweka au anaitoa mbele za Mungu. Hiyo ni muhimu sana, mbele za Mungu kwa makusudi ya kufanya jambo fulani. Na mara nyingi huwekwa pale ambapo mambo hayaendi vizuri. Mara nyingi nadhiri zinawekwa pale ambapo mambo hayaendi vizuri upande wetu wanadamu. Ahadi ambayo unaiweka au unaotoa mbele za Mungu kwa makusudi ya kufanya jambo fulani au kumwomba Mungu akufanyie jambo fulani. So mara nyingi ukiangalia kimaandiko, nadhiri zinawekwa pale ambapo mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo ni ahadi ambayo unampa Mungu, kama ukinifanyia hivi mimi nitafanya hivi. Unaweka ahadi, ni kama ahadi yenye kiapo mbele za Bwana ili Mungu akufanyie. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11, Hana unaona alifanya hivyo. Wakati hana mtoto, analia kwa Mungu, anatafuta mtoto, akagundua ya kwamba moja ya kitu ambacho kitamfanya Mungu ajibu maombi yake kiwepesi ni kumpa ahadi, ahadi ambayo ina kama kiapo ndani yake, ina kiapo ndani yake. Akaweka nadhiri, mstari wa 11 sura ya kwanza Samueli, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, alispecify, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake. Umeona ahadi, ukinipa mtoto nitampa Bwana siku zote za maisha yake. Ahadi ya pili, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Wembe haitafikiria kichwani mwake, unajua maana yake? Maana yake anasema huyu mtoto atakuwa mnadhiri. Moja ya ishara ya watu waliokuwa wanadhiri ilikuwa ni kutokunyoa nywele. Ndio maana Samsoni pia aliwaambia siri ya nguvu zake ni wembe kutokupita kichwani mwake. Na unadhiri ni kiwango cha juu sana cha mtu kujiweka uwakifu. Cha juu nafikiri cha mwisho ni unadhiri. Nafikiri ni unadhiri. Kama sio cha mwisho ni cha juu kutoka mwisho, lakini unadhiri. Lakini nafikiri ni cha mwisho kabisa, ndio cha juu. Unadhiri. Chini yake unakuta utoashi. Watoashi wale wanaamua kutokuoa au kutokuolewa kwa ajili ya Bwana. Toashi. Alafu viko viwango vingine vinakuja hapo chini. Kwa hiyo alisema wembe hautapita kichwani mwake ili awe mnadhiri, na ndio ahadi ambayo alikuwa anaitoa kwa Bwana. Hiyo ni nadhiri, kwa sababu kama ukinifanyia hivi mimi nitakupa. Hiyo ni nadhiri. Ukienda Mwanzo sura ya 28 mstari wa 20 hadi 22, tumesoma soma sana hapo, lakini ni habari za Yakobo. Naye unaona akifanya ahadi mbele za Bwana.
Anatoa ahadi mbele za Bwana, nini atafanya kama Mungu akimtendea. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 20 hadi 22, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Kwa hiyo ahadi ya kwanza, kama ukinitendea haya Mungu, ndipo mimi nitatimiza haya. Ahadi anaweka au masharti anaweka. Na sura mstari wa 22 anasema, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Ahadi ya pili. Ahadi ya tatu, na katika kila atakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Ahadi hiyo ni nadhiri. Hapa ameweka nadhiri. Kwa hiyo ni ahadi unaweka mbele za Mungu kwa makusudi ya kufanya jambo fulani, mara nyingi pale ambapo mambo hayaendi sawa sawa na unataka Mungu akutendee jambo. Jambo la pili kuhusu nadhiri, sio kila ahadi ni nadhiri. Sorry. Haleluya. Sio kila ahadi ni nadhiri, lakini kila nadhiri ni ahadi. Sio kila ahadi ni nadhiri, lakini kila nadhiri ni ahadi. Nasema hivi kwa sababu watu wengi huwa wanakimbilia, mtu anapotoa ahadi kwa mfano, wanakimbilia kusema alijifunga au alimwekea Mungu nadhiri, na kwa hiyo yapaswa aiondoe, asipoiondoa jambo fulani litampata. Lakini ni muhimu ukajua kuna tofauti kati ya ahadi na nadhiri. Sio kila ahadi ni nadhiri, lakini kila nadhiri ni ahadi. Maana yake lazima iwe na ahadi ndani yake. Tofauti ni kwamba ahadi am nadhiri ni ahadi ambayo ina masharti ambayo lazima yatimizwe. Ili ahadi iwe nadhiri, lazima ina masharti. Kama ile mistari ambayo tumesoma yote, unaona kuna masharti. Angeweza tu kuomba Yakobo, Mungu naomba unilinde katika njia ninayoenda, naomba unifanikishe nipate chakula nile, naomba unifanikishe nifike salama, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Akamaliza. Au angeweza tu kusema mimi nikirudi nitatoa fungu la 10, nitafanya hivi, nitafanya hivi, lakini hakuna sharti la kwamba kama ukinitendea. Inaweza kubaki kuwa ahadi lakini isiwe nadhiri. Ukisoma Waamuzi sura ya 11 mstari wa 33, tulisoma Waamuzi sijui juzi nafikiri, tukamsoma mtu mmoja pale ambaye unajua alikuwa ametengwa na watu wa nyumbani kwake. Waamuzi sura ya 11. Habari za Yefta tulizisoma juzi, ya kwamba alikuwa ametengwa, wakamkataa watu wa nyumbani mwake kwenye ile wa kukataliwa, na akajitenga akaenda nyikani. Baadaye wakamfuata kumbembeleza aje kuwapigania vitani kama jemedari wao, na yeye akakubali kuja kuwapigania, na alivyokubali kuja kuwapigania akaweka na nadhiri kwa Mungu, akaweka ahadi yenye masharti kwa Mungu ambayo ikageuka kuwa nadhiri. Sasa ukisoma mstari wa 33 hadi 39 unaona jambo ambalo lilitokea. Anasema akawapiga kutoka Aroeri hata kufikiria Minithi miji 20, na mpaka Abel Keramim akawapiga kwa machinjo makuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli. Alafu inasema kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama binti yake akatokea kumlaki na matari na machezo, naye alikuwa ni mwanaye pekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye. Ikawa alipomwona akayararua mavazi yake, akasema, ole wangu mwanangu, umenitweza sana, nawe u mmoja miongoni mwa hao wanisumbuao, kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu. Naona nadhiri mbele za Bwana, nimemfunulia Bwana kinywa changu, nami siwezi kurejea nyuma, kwa sababu ni kiapo mbele za Bwana chenye masharti ambayo lazima yatimizwe. Binti yake akamwambia, baba yangu, wewe umemfunulia Bwana kinywa chako, basi unifanyie sawasawa na hayo yaliyotoka kinywani mwako, kwa kuwa yeye Bwana amekulipia kisasi juu ya adui zako. Kwa hiyo unaona aliomba, kama nikishinda Mungu nitafanya jambo fulani, hao wana wa Amoni. Kisha akamwambia babaye, basi na nifanyiwe neno hili, niache peke yangu muda wa miezi miwili, ili nipate kuenenda milimani na kuombolea wanawali wangu mimi na wenzangu. Akamwambia haya, enda. Akampeleka mbali muda wa miezi miwili, naye akaenda zake. Yeye na wenzia akaombolea wanawali wake huko mlimani. Basi ikawa mwisho wa hiyo miezi miwili akarudi kwa babaye, akamtenda sawasawa na ile nadhiri yake aliyokuwa ameiweka. Kwa alikuwa ameweka nadhiri, naye alikuwa hajamjua mtu mume. Kisha ikawa desturi katika Israeli kwamba binti za Israeli waende mwaka baada ya mwaka ili kumkumbuka huyo mwana wa Yefta Mgileadi siku 4 katika mwaka. Alikuwa ametoa nadhiri gani? Alikuwa ametoa nadhiri ya kwamba kama akiwashinda hawa jamaa, Mungu akimsaidia akawashinda, atamtoa huyo mwanaye kuwa sadaka. Na ikabidi afanye hivyo kwa sababu nadhiri ni ahadi yenye kifungo, na yeye alikuwa amejiwekea hivyo kwamba akiwashinda wana wa Amoni atamtoa huyo binti kuwa sadaka. Ikamlazimu kufanya hicho alichokifanya, kwa sababu ni ahadi yenye masharti ambayo upande mmoja ukitimiza, na wewe unatakiwa utimize upande wako, unatakiwa utimize upande wako. Jambo la tatu kuhusu nadhiri, jambo la tatu, kuna mambo kadhaa ya msingi ya kuzingatia kuhusu nadhiri. Nimesema mambo kadhaa ya msingi ya kuzingatia kuhusu nadhiri. Jambo la kwanza, Mungu anasikia nadhiri. Mungu anasikia nadhiri. Unapoweka nadhiri kwa Mungu, Mungu anasikia. Kwa hiyo nilisema kuna mambo manne ambayo nataka tuyazungumze kuhusu nadhiri. La kwanza nimeshazungumza, la pili nimesema, la tatu nalo lina mambo manne ndani yake ili usije ukachanganya. Nalo lina mambo manne. Kwanza, Mungu anasikia nadhiri. Kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza, Hana aliposema yale maneno mbele za Bwana, unaona mstari wa 19 na 20 jambo likatokea. Mstari wa 19 Biblia inasema wakaondoka asubuhi na mapema na wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Sababu ya nadhiri akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Bwana asifiwe Samueli. Amen. Kwa kuwa ameombwa kwa Bwana. Kwa hiyo mtoto wa nadhiri. Sijui mama yako wewe aliweka nadhiri gani mzee baba? Haleluya. Sinaona maana ya majina tulisema Samueli itakiwa kuwa mtoto wa nadhiri. Kama mama hakuweka nadhiri, mtu fulani sehemu fulani alikuwekea nadhiri kwa jina. Sasa jina limebeba nadhiri. Lazima utafute hiyo nadhiri ni ipi ili uitangue. Sasa Hana, ukisoma Biblia baadaye, akampeleka huyu mtoto alivyoacha kunyonya, akampeleka kwa Eli na akawa kuhani kama alivyotoa nadhiri yake, akampeleka. Na unaona baadaye akapata watoto wengine ambao waliendelea. Lakini angalia, nataka uone ya kwamba Mungu anasikia nadhiri kote, hata kwa Yakobo. Ukienda sura ya 32 ya kitabu cha Mwanzo, unaona Mungu alisikia nadhiri ya Yakobo. Kwa nini? Kwa sababu anaanza kwa kujitambulisha, mimi ni Mungu wako uliyeniwekea ahadi huko Betheli. Ni Mungu wa Betheli. Lile eneo baada ya kuweka nadhiri aliliita Betheli. Kwa hiyo unaona Mungu anasikia nadhiri unazoziweka. Mungu anasikia nadhiri ambazo unaziweka. Jambo la pili ni Mwanzo sura ya 35. Kuna watu labda watataka kufuatilia, nimesema 32, ni Mwanzo sura ya 35, habari za Yakobo. Unaona Mungu akimkumbuka kwa nadhiri. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Na ndio hapo alipoweka nadhiri zake. Kwa hiyo ni Mwanzo 35. Mungu anasikia, sababu aliita lile eneo Betheli. Jambo la pili la msingi la kuzingatia kuhusu nadhiri ni kwamba kila nadhiri inayowekwa lazima itimizwe. Kila nadhiri inayowekwa sharti itimizwe. Mhubiri sura ya 5:5 tumeshasoma, ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usitimize. Kila nadhiri utakayoiweka hakikisha unaitimiza. Zaburi sura ya 56. Zaburi sura ya 56 mstari wa 12 na ule wa 13, naye anatuambia jambo hili. Zaburi 56 mstari wa 12, E Mungu, nadhiri zako zi juu yangu, nitakutolea dhabihu za kukushukuru.
Unaona, kwa hiyo anatimiza. Maana umeniponya nafsi yangu na mauti. Je, hukuizuia miguu yangu isianguke, ili nienende mbele za Mungu katika nuru ya walio hai? Unaona, nadhiri yake kumtolea dhabihu za kumshukuru. Kwa hiyo anasema ninatimiza nadhiri yangu. Ukienda 132 au 76, tupite kwanza Zaburi ya 76. Zaburi ya 76 mstari wa 11. 76 mstari wa 11, wekeni nadhiri mkaziondoe. Kila nadhiri iliyowekwa sharti iondolewe. Wekeni nadhiri mkaziondoe. Mstari ule wa 11, kwa Bwana Mungu wenu. Wote wanaomzunguka wamletee hedaya, yeye astahilie kuogopwa. Nadhiri sharti iondolewe. 132 Zaburi 132 mstari kuanzia wa kwanza. Bwana umkumbukie Daudi taabu zake zote alizozitaabika, ndiye aliyemwapia Bwana, akaweka nadhiri kwa shujaa wa Yakobo. Hiyo ni 132 kuanzia mstari wa kwanza. Alafu unaweza kwenda mpaka mstari wa 5. Sitaingia hemani mwa nyumba yangu, wala sitapanda matandiko ya kitanda changu. Sitaacha macho yangu kuwa na usingizi, wala kope zangu kusinzia, hata nitakapompatia Bwana mahali na shujaa wa Yakobo maskani. Hata atakapotimiza nadhiri. Kwa hiyo ukiweka nadhiri hakikisha unatimiza. Jambo la tatu kama tulivyosema, nadhiri ni ahadi yenye kifungo. Nadhiri ni ahadi yenye kifungo. Kwa hiyo usipofungua hiyo ahadi, usipotimiza hiyo nadhiri, haujafungua hiyo ahadi, hicho kifungo. Kwa hiyo utabaki kwenye kifungo ambacho ni matatizo, unajua, kwa sababu haujatimiza nadhiri yako. Hesabu sura ya 30, Hesabu sura ya 30 mstari wa kwanza na wa pili, nadhiri ni ahadi yenye kifungo. Nakupa tu mstari mmoja mmoja, iko mistari mingi. Mungu akujalie kutembea na mistari mingine. Lakini Hesabu 30 mstari wa kwanza hadi wa pili, kisha Musa akanena na wale vichwa vya makabila za wana wa Israeli na kuwaambia, neno hili ndilo aliloliagiza Bwana. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo, angalia, ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Yaani nadhiri moja ya kitu inafanya ni kufunga nafsi yako kwa kifungo. Kwa hiyo nadhiri ni kifungo. Jinsi ya utakavyofunguliwa kutoka kwenye hiyo nadhiri ni kutimiza nadhiri yako. Nadhiri ni kifungo. Na unajua kama kifungo kisipotolewa kitakuwa ni matatizo tu kwako kwenye maisha yako. Ukiweka nadhiri hakikisha unaiondoa, kwa sababu umefunga nafsi yako kwa kifungo. Sharti utimize ili hicho kifungo kiondolewe. Kisipoondolewa basi itakuwa kinyume chako. Ni jambo ambalo litakutesa na kuletea matatizo katika ulimwengu wa roho. Na angalia, inafunga nafsi. Inafunga nafsi. Na unajua nafsi ni chanzo cha matatizo makubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana uondoe nadhiri kwa sababu inafunga nafsi. Nafsi. La nne na la mwisho kwenye mambo manne ya msingi, kila nadhiri isiyoondolewa, isiyotimizwa huleta hukumu. Kila nadhiri isiyoondolewa au isiyotimizwa huleta hukumu. Ndio jambo ambalo nimemaliza tu kulisema. Mwanzo, Kumbukumbu sura ya 23, nisome mistari michache hapa. Kumbukumbu 23, Kumbukumbu sura ya 23 mstari wa 21 hadi ule wa 23, Biblia inasema namna hii. Kumbukumbu la Torati sura ya 23 mstari wa 21 mpaka mstari wa 23, Biblia inasema, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa. Kwa hiyo lazima uitimize. Kwa kuwa Bwana Mungu wako, angalia, hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Kwa hiyo ile pointi ya kwanza ambayo tumeisema tunaisimisha na hii pointi. Pointi ya tatu, nadhiri ni ahadi yenye kifungo. Kisipotimizwa kama nilivyosema, itabaki kuwa kifungo kitakachokutesa. Kwa hiyo pointi yetu ya nne, hakikisha unaiondoa ili isilete hukumu. Anasema hii usipoiondoa itageuka kwako kuwa dhambi. Na inasema usiwe mlegevu. Unajua maana yake? Maana yake ni kwamba ukishaweka nadhiri, wakati wewe unapambana kuiondoa, Ibilisi naye atapambana usiiondoe.
Kwa sababu ni kifungo, naye angetamani ufungwe hapo ili iwe dhambi ya kuonee. Maana ndio mlango wa kuijia. Ndio maana mara zote kama umefuatilia, unapoweka nadhiri ni ngumu mno kutimiza. Ni ngumu, ni vita, ni moja ya vita kutimiza nadhiri kabisa ya kiroho. Ukishaweka nadhiri kiroho, umetangaza bato, umetangaza vita, hata ambazo hazikuwepo. Biashara inaanza kuwa ngumu, mshahara unaanza kuchelewa au hautoki, mambo yanaanza kuwa mengi, ni kiroho kabisa, ili usitimize nadhiri yako. Kwa hiyo hakikisha unatimiza nadhiri. Lakini ashukuriwe Mungu, michango ya harusi sio nadhiri. Haleluya. Kuna watu wengine michango ya harusi, niliwahi kuahidi mchango wa harusi kwa rafiki yangu mmoja, alafu sikutimiza. Sikumbuki ilikuwa shilingi ngapi, lakini nafikiri hela nyingi, labda 300,000. Siku nyingi kidogo wakati tumeanza kazi nafikiri, alafu sikutimiza. Mambo yakawa magumu, sikutimiza. Harusi ilivyoisha akaendelea kunidai. Ananidai mchango, ananidai. Nikamwambia rafiki yangu, harusi sishaisha. Mimi sasa akasema hamna, nilipigia mahesabu. Kwa hiyo nakudai hiyo. Nikamwambia mimi, mpaka ikawa ugomvi. Kwa hiyo tukaishia na urafiki wenyewe, nafikiri uliishia pale au kuendelea tena. Lakini anadai baada ya harusi, sio nadhiri ile. Haleluya. Mnaitikia kwa nguvu. Hamtoi michango ya harusi, mtoe bwana. Sema hiyo uliahidi lazima utoe. Kwa hiyo anasema isije ikawa dhambi na usiwe mlegevu, maana yake lazima uhakikishe. Yaani ukiweka nadhiri, mimi nakushauri, ukiweka nadhiri fanya haraka kuitoa. Usisubiri nitatoa mwezi fulani kwa sababu ya mazoea. Huo mwezi unaweza kufika hiyo nadhiri isitoweke, na anasema itakuwa dhambi. Na hapa anasema lakini ukijizuia usiweke, mstari wa 22 sasa. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Unakumbuka mhubiri amesema ni bora usiweke kuliko kuweka afu usitoe. Kumbukumbu naye anasema hivyo hivyo, ukijizuia. Unaona maana yake nini nyingine? Maana yake nyingine ni kwamba nadhiri inakuja na shauku ya kuitoa. Yaani unajisikia kwa nini nisitoe hapa nadhiri? Kwa nini nisiahidi hapa bati 200? Harambee moto moto ni ahidi, na kama Mungu akinitendea analeta bati 200. Ina mhemko, inakuja na nguvu fulani utoe. Kwa hiyo lazima uwe na break za kutoa nadhiri. Ni heri ujizuie usiweke, kwa sababu haitakuwa dhambi zako. Anasema yaliyotoka mdomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano walivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, ni sadaka ya hiari uliyoahidi kwa kinywa chako. Kwa hiyo hakikisha unatimiza nadhiri. Mhubiri 5:5 ile tumesoma, unaweza kusoma kuanzia mstari wa 4 hadi wa 6, anazungumza jambo hilo hilo. Kuanzia mstari ule wa 4 hadi wa 6 anazungumza jambo hilo. Unaweza kusoma Mwanzo sura ya 31 mstari wa 13, naye anazungumza jambo hilo. Mwanzo 31:13 anazungumza jambo hilo. Kwa hiyo hakikisha unaiondoa nadhiri, kwa sababu usipoiondoa unaona mambo kama makubwa matatu. Moja, Bwana au Mungu hawi radhi na wewe. Mungu hawi radhi, hashirikiani na mtu asiondoa nadhiri. Lakini pia Mungu hukasirika, anakasirikia sauti yako. Ndivyo Biblia hapa imetuambia, Mungu akisikia sauti yako anakasirika kwa sababu hujaondoa nadhiri yako. Lakini pia Mungu anaharibu kazi ya mikono yako. Mungu anaweza kuharibu kazi ya mikono yako. Sasa ni kifungo cha nafsi, ni kifungo ambacho kimehesabika kuwa ni dhambi. Kwa hiyo Mungu mwenyewe atakupinga. Tumalize kipengele cha mwisho cha nne ambacho ni ukisoma Biblia utagundua kuna namna za kufanya kuondoa nadhiri. Namna au nani mwenye mamlaka ya kubatilisha nadhiri? Nani mwenye mamlaka ya kubatilisha nadhiri? Nitaka kukiacha hiki, lakini ni muhimu kwa sababu kitatusaidia kwenye kuomba, kitatusaidia kwenye kuomba. Hiki ni kipindi cha Agano la Kale tumesoma, lakini kwenye Agano Jipya pia kuna jambo kubwa ambalo lilifunguliwa, ambalo ni mlango wa neema, mlango wa neema na rehema za Mungu. Kwa hiyo, kwa sababu ya huo mlango wa Waebrania 4:16 anasema tukienda kwa Mungu kwa kutumia mlango huo au mkono huo wa rehema, Mungu ni mwaminifu, atatupa mahitaji yetu. Anasema hivyo Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, anasema basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, Ili tupewe rehema. Unahitaji rehema kwenye hicho kiti cha neema, na hiyo rehema tukiipata tunapata neema. Kwa hiyo neema, kiti cha neema kimebeba neema, lakini neema imefichwa, imefunikwa. Tunapoenda kwenye hiki kiti kwa rehema, kwa ujasiri, tukiweza kwenda kwa rehema, ile rehema inafunua neema iliyofichwa kwenye hichi kiti cha neema na inatusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo tunaweza tukajibiwa mahitaji yetu. Maana yake kama umeweka nadhiri na kwa kweli umeshindwa kuiondoa, kwenye Agano Jipya tumepewa mlango wa kwenda kwa toba kwa Bwana, kwa rehema. Tunapoenda kwa rehema kwa Bwana kwenye kiti chake cha neema, kwa rehema, kwa ujasiri, tuna uhakika Mungu akisikia maombi yetu ya toba, neema iliyoko kwenye kile kiti itafunuka, tutapata tena kibali cha kusikiwa na Mungu pale ambapo milango yetu ilikuwa imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunaenda tena kwa toba. Kama kuna nadhiri yoyote uliwahi kuweka haujaitimiza, aidha imepitwa na muda hautaweza kuitimiza tena, au hauna nia tena ya kuitimiza, tunaweza tukaiondoa, tukaibatilisha kwa rehema za Mungu alizotupa kwa kuomba toba kwa Mungu na kuomba Mungu, hili tunaomba liishe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la ajabu kwenye kitabu cha Hesabu ile sura ya 30 tumesoma, kuna mamlaka ya kubadilisha nadhiri. Kuna mamlaka ya kubatilisha nadhiri, na iko hivyo hata leo. Kuna mamlaka mbili zaidi za kubatilisha nadhiri. Unaona, baba anaweza kubadilisha nadhiri ya mtoto wake. Kama mtoto aliweka nadhiri, baba kwa uaminifu anaweza kaenda mbele za Mungu na kubatilisha ile nadhiri ya mtoto wake. 30 Hesabu 30 mstari wa 5. Utakumbuka tulisoma ule mstari wa kwanza wa pili. Sasa ukiendelea ile habari mstari wa 5 inasema hivi, au unaweza kuanza hata mstari wa 3. Tena mtu mke atapomwekea nadhiri Bwana nadhiri na kufunga nafsi yake kwa kifungo. Unaona tena habari ya kifungo inakuja. Naye aketi katika nyumba ya babaye katika ujana wake. Babaye akasikia nadhiri yake na kile kifungo chake kilichofungia nafsi yake, na babaye akamnyamazia, ndipo nadhiri zake zote zitathibitika na kila kifungo alichofungia nafsi yake kitathibitika. Kwa hiyo baba akimsikia mtoto anaweka nadhiri na baba akakaa kimya, ile nadhiri inathibitika. Mstari wa 5 anasema, lakini kama huyo babaye akimkataza siku hiyo aliyoisikia, nadhiri zake ziwazo zote, wala vifungo vyake alivyoifungia nafsi yake havitathibitika, na Bwana atamsamehe kwa kuwa babaye amemkataza. Kwa hiyo baba ana mamlaka ya kutengua nadhiri ya mtoto. Haleluya. Baba ana mamlaka ya kutengua nadhiri ya mtoto. Ndio maana ni muhimu kuombea watoto wetu, na leo pia tuombe kwa ajili ya watoto wetu. Kama kuna maneno wameyatamka, kuna nadhiri wameweka pasipo kujua, sasa tumwambie Mungu atupe hiyo nafasi ya kutengua hizo nadhiri zao. Lakini hapa nasema kama umesikia. Na sasa kama hatukusikia, tumwombe Mungu pia atupe hiyo rehema, kama kuna nadhiri ambazo wameweka wazibatilishe. Lakini angalia mamlaka ya pili ni mume anaweza kutengua nadhiri ya mkewe. Mume amepewa mamlaka au nafasi ya kubatilisha nadhiri ya mke wake. Ukiendelea hii sura nzima ya 30, nenda kaisome kwa muda wako, lakini mstari wa 13, sura hii ya 30 mstari wa 13, kwa sababu ya muda mimi nitasoma ule tu. Anasema tena, kila nadhiri na kila kiapo kifungacho ili kuitaabisha nafsi ya mwanamke, mumewe aweza kuthibitisha au mumewe aweza kutangua. Mumewe aweza kuthibitisha au mumewe aweza kutangua. Lakini mumewe akinyamazia mkewe kabisa siku hata siku, ndipo azithibitisha nadhiri zote za mkewe au vifungo vyake vyote vilivyo juu yake, naye amezithibitisha kwa kuwa alimnyamazia mkewe siku hiyo aliyozisikia nadhiri zake. Lakini akizibatilisha na kuzitangua baada ya kusikia, ndipo yeye atachukua uovu. Asipozibadilisha na alipozisikia, ndipo yeye, lakini akizibatilisha na kuzitangua baada ya kuzisikia, ndipo yeye atachukua uovu wa mkewe. Hizi ndizo amri ambazo Bwana alimwagiza Musa katika habari ya mtu na mkewe, kati ya baba na binti yake, katika ujana wake, ili ali nyumbani mwa baba yake. Kwa hiyo nataka uone hizi mamlaka. Mwenyewe Kwa habari ya Agano Jipya unaweza ukabatilisha kwa toba, kwa rehema. Baba anaweza kubatilisha nadhiri za mwanaye ambaye bado anaishi nyumbani kwake. Biblia inasema akishatoka nyumbani mwake, kama ameolewa yuko chini ya mmewe, mume ana mamlaka ya kubatilisha nadhiri za mkewe. Kwa hiyo kwa toba kwenye Agano Jipya naamini wote kwa uwezo wa damu ya Yesu tumepewa mamlaka. Sasa wote ni makuhani, wote ni wafalme. Tunaweza tukaenda kwa niaba ya mtu mmoja wetu mwingine tukaomba toba kwa ajili ya nadhiri ambazo tumeweka. Kwa hiyo nadhiri, kunung'unika, kukata tamaa ni chanzo kingine kikubwa cha matatizo. Tusimame, twende mbele za Bwana, andaa sadaka yako. Twende mbele za Bwana kwa maombi, na pamoja na mambo mengine yote ambayo tayari tumejifunza tunayapeleka kwa Bwana, lakini tunaombe toba maalum kwa ajili ya nadhiri, kwa ajili ya mahusiano yetu na Mungu, kwa ajili ya mahusiano yetu na wazazi kama hayako sawasawa, majukumu yetu kwenye familia kama hatujafanya sawasawa, jambo ambalo tumelisema. Kama kuna sehemu yoyote tumelegea kwenye kuwatunza watu wa nyumbani, tuombe rehema, tuombe toba. Kama kuna sehemu yoyote tumelegea kwenye kuwatunza wazazi wetu wa kiroho, tuombe rehema, tuombe toba. Na hili ni eneo la msingi sana. Ni muhimu. Sisi ambao ni Wakristo tuna baba wa ubatizo, tuna mama wa ubatizo. Mimi sijui mara ya mwisho lini umempigia simu au umewasiliana naye. Mimi wa kwangu pia sijui mara ya mwisho nimewasiliana naye lini, lakini ni wazazi kiroho. Kwa hiyo kama tufanyi tupasavyo kwa wale ndugu wakilalamika ni wazazi wetu, tuombe rehema, tuombe toba. Kama kuna watu kwenye familia hatujafanya wajibu wetu sawasawa, tuombe rehema. Kama kuna kunung'unika kokote ambako tumekufanya, tuombe rehema. Kama kuna kukata tamaa, tuombe rehema. Kama kuna nadhiri, tuombe rehema. Waebrania 4:16 huo ni mstari wetu wa kusimamia, tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, kwa rehema. Na tunapokaribia kwa rehema tupate neema itakayotusaidia kujibiwa mahitaji yetu. Lakini pia tutumie Zaburi ya 68:20. Zaburi ya 68:20, kama unasoma Biblia yako acha nikusomee pale kwa sababu umeshasimama. Lakini Zaburi ya 68:20 tunaweza tukaitumia kwenye maombi haya. Na ni ruhusa kufungua Biblia yako. Ukijisikia kuna mstari unataka kuutumia, fungua Biblia yako utumie. Nilikwambia siku ile Zaburi ya 51 ni Zaburi ya toba. Kwa hiyo kama unataka maombi ya toba, unaweza ukafungua Zaburi ile ya 51 ukawa unaisema. Ni maombi kamili, ifanye kuwa yako, iseme. Lakini Zaburi ya 68 mstari wa 20 pale Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Mungu kwetu sisi sio Mungu wa kutuangamiza, ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini kwenye maangamizi yoyote tulionayo zina Yehova Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua sadaka yako juu. Bwana Yesu, nakushukuru sana kwa ajili ya sadaka hii. Asante umetupa nafasi leo siku ya 30 kuja mbele zako kuomba, na tukuja mikono mitupu, tumekuja na sadaka. Takabali sadaka yetu hii, angalia haja za mioyo yetu. Tunapokuja mbele yako kwa toba leo, Mungu tunaomba na sadaka hizi ambazo tunaziambatanisha pamoja, usikie maombi yetu, utuonee huruma, utupe rehema, usiwe mwingi wa hasira kwetu e Bwana, bali uturehemu na kutusaidia. Usiangalie hatia yetu na kutuhesabia adhabu, bali Mungu tuondolee kila aina ya mzigo mzito kwetu e Bwana. Utupe wepesi wa kukaribia kiti chako cha neema ili tupate mahitaji yetu ya kila siku. Tunaomba haya tukiamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na wote tuseme amen. Karibu kwa matoleo, alafu tuende kwenye maombi. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini neno lake nina raha rohoni. Yesu, Yesu, Yesu,
Bwana Yesu, kwa nafasi nzuri ambayo umetupatia mbele zako toba na kuleta mahitaji yetu.
Asante Bwana Yesu kwa nafasi nzuri ambayo umetupatia ya kuja mbele zako kwa toba na kuleta mahitaji yetu.
Sema leo, e Bwana, nakuja mbele zako tukiwa na damu yako ya kunyunyiza mikononi mwetu ili kuomba rehema, ili kuomba toba, ili kuomba huruma zako zilizo nyingi zisituangamize, hasira yako isituangamize, E Mungu, e Mungu, wewe ni Bwana wetu, sisi ni watu wako, nasi tunajua wewe ni Mungu, usiye mwepesi wa hasira, unayegairi mabaya, Mungu unayesamehe.
Leo, e Bwana, nakuja mbele zako tukiwa na damu yako ya kunyunyiza mikononi mwetu ili kuomba rehema, ili kuomba toba, ili kuomba huruma zako zilizo nyingi zisituangamize, hasira yako isituangamize. E Mungu, e Mungu, wewe ni Bwana wetu, sisi ni watu wako, nasi tunajua wewe ni Mungu sio mwepesi wa hasira, unayegairi mabaya, Mungu unayesamehe.
Tunaomba rehema, tunaomba toba, pale ambapo tumekukosea, kwa maisha yetu, siku ya leo, siku zote za maisha yetu.
Tunaomba rehema, tunaomba toba pale ambapo tumekukosea, kwa maisha yetu, siku ya leo na siku zote za maisha yetu.
Tunapotazama maisha yetu, unaona iko dhambi, unaona uko uovu,
Tunapotazama maisha yetu, tunaona iko dhambi,
Naona upo uovu, unaona upo, unaona upo kutokustahili kuja mbele zako.
unaona kupo, unaona kupo kutokustahili kuja mbele zako, Ee Yesu, tunaomba rehema, tunaomba toba,
Ee Yesu, tunaomba rehema,
Tunaomba toba.
Utusamehe Bwana kwa kutokuheshimu jinsi inavyostahili.
Utusamehe Bwana kwa kutokuheshimu jinsi inavyostahili.
Bwana Yesu, unapotazama maisha yetu na unaona kuna lolote katika maisha yetu ambalo linatutafsiri kwamba hatukuheshimu, tunaomba rehema kwa ajili yetu wenyewe, kwa watoto wetu, kwa wenza wetu, kwa waumini wenzetu, Uturehemu e Bwana, samehe Bwana, kama utoaji wetu wa sadaka hauko sawasawa, Samehe Bwana, kama heshima yetu kwenye meza yako, e Bwana, haiko sawasawa, Tusamehe Bwana, kama hatushiki jinsi inavyopasa sheria zako, Tusamehe Bwana, kama hatutendi jinsi inavyopasa sheria zako, Tunaomba rehema, tunaomba toba, kwa damu ya mwana kondoo, ututakase, utusafishe, Sema ee Yesu,
Bwana Yesu, unapotazama maisha yetu naona kuna lolote katika maisha yetu ambalo linatafsiri kwamba hatukuheshimu, tunaomba rehema kwa ajili yetu wenyewe, kwa watoto wetu, kwa waenza wetu, kwa waumini wenzetu. Uturehemu e Bwana, samehe Bwana kama utoaji wetu wa sadaka hauko sawasawa. Samehe Bwana kama heshima yetu kwenye meza yako, e Bwana, haiko sawasawa. Tusamehe Bwana kama hatushiki jinsi inavyopasa sheria zako. Tusamehe Bwana kama hatutendi jinsi inavyopasa sheria zako. Tunaomba rehema, tunaomba toba kwa damu ya mwana kondoo, ututakase, utusafishe.
Ee Yesu, tunaomba rehema,
tunaomba rehema, tunaomba toba, utusamehe Bwana, pale ambapo mahusiano yetu na wazazi wetu na watoto wetu hayako sawasawa, na familia zetu hayako sawasawa, Mungu tunajua ya kwamba mtu yeyote asiyeheshimu wazazi na mtoto yoyote asiyeheshimu wazazi na mzazi yeyote anayechokoza watoto wake mafanikio yamefungwa mbali naye.
Tunaomba toba, utusamehe Bwana pale ambapo mahusiano yetu na wazazi wetu na watoto wetu hayako sawasawa, na familia zetu hayako sawasawa. Mungu tunajua ya kwamba mtu yoyote asiyeheshimu wazazi na mtoto yoyote asiyeheshimu wazazi na mzazi yoyote anayechokoza watoto wake mafanikio yamefungwa mbali naye.
Ee Yesu, inawezekana kwa kujua au kwa kutokujua familia zetu haziko sawasawa.
Ee Yesu, inawezekana kwa kujua au kwa kutokujua familia zetu haziko sawasawa.
Inawezekana watoto hawaheshimu wazazi au wazazi tunachokoza watoto, lakini pia inawezekana hatufanyi majukumu yetu jinsi inavyotufaa kwenye familia zetu.
Inawezekana watoto hawajaheshimu wazazi au wazazi tumechokoza watoto, lakini pia inawezekana hatufanyi majukumu yetu jinsi inavyotufaa kwenye familia zetu.
Neno lako linasema mtu asiyetunza watu wa nyumbani mwake huyo ni mbaya kuliko asiyeamini na ameikana imani.
Neno lako linasema mtu asiyetunza watu wa nyumbani mwake huyo ni mbaya kuliko asiyeamini na ameikana imani.
Ee Yesu, utusaidie, utusamehe, tusihesabike ya kuwa tumeikana imani, ya kuwa tumeikana imani.
Ee Yesu, utusaidie, utusamehe, tusihesabike ya kwamba tumeikana imani, ya kuwa tumeikana imani.
Kama hatukutenda wajibu wetu, utusamehe.
Kama hatukutenda wajibu wetu, utusamehe.
Wewe uchunguzaye mioyo, wewe uonaye sirini, wewe ujuaye nia ya mawazo yetu na mioyo yetu, chunguza mioyo yetu, chunguza dhamiri zetu, chunguza mawazo yetu, Mungu ukiweko ubaya, ukiweko ubaya, ikiweko dhambi, utusamehe Bwana, utuoshe kwa maji, kwa neno lako, Dhamiri zetu ziwe safi, ziwe takatifu, kuja mbele zako, Miili yetu ioshe kwa maji, nyunyizie kwa damu yako, iwe safi, istahili Istahili kuja mbele zako.
Wewe uchunguzaye mioyo, wewe uonaye sirini, wewe ujuaye nia ya mawazo yetu na mioyo yetu, chunguza mioyo yetu, chunguza dhamiri zetu, chunguza mawazo yetu. Mungu ukiweko ubaya, ukiwepo ubaya, ikiwepo dhambi, utusamehe Bwana, utuoshe kwa maji, kwa neno lako. Dhamiri zetu ziwe safi, ziwe takatifu, kuja mbele zako. Miili yetu ioshe kwa maji, inyunyizie kwa damu yako, iwe safi, Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Uturehemu.
Uturehemu.
Pale ambapo tumenung'unika, tumekata tamaa, kulilaumu jina lako.
Pale ambapo tumenung'unika, tumekata tamaa na kulaumu jina lako.
Inawezekana katika vipindi fulani ya maisha yetu, mambo ya kwenda sawasawa na matarajio yetu, nasi tulilaumu, nasi tulikata tamaa, nasi tulilaani jina lako kupita kiasi, na neno lako linatufundisha kuwa na kiasi, Pale ambapo uchungu wetu, kukata tamaa kwetu, kunung'unika kwetu, kulalamika kwetu, kuligeuka jaribu, kuligeuka jaribu, kuligeuka jaribu, ukawa mzigo, kwenye maisha yetu, Mungu tunaomba rehema, Mungu tunaomba rehema, tunaomba ututakase, kwa damu ya mwana utuoshe, kwa maji, kwa neno lako, katika damu ya Yesu, na kwa jina la Yesu, Safisha e Bwana, dhamiri zetu, safisha e Bwana, mawazo yetu, maana neno lako linasema, aonavyo mtu nafsini mwake, ndivyo alivyo.
Inawezekana katika kipindi fulani ya maisha yetu, mambo ya kwenda sawasawa na matarajio yetu, nasi tukalaumu, nasi tulikata tamaa, nasi tulilaani jina lako kupita kiasi, na neno lako linatufundisha kuwa na kiasi. Pale ambapo uchungu wetu na kukata tamaa kwetu, kunung'unika kwetu, kulalamika kwetu kuligeuka jaribu, kuligeuka jaribu, kuligeuka jaribu, ukawa mzigo kwenye maisha yetu. Mungu tunaomba rehema, Mungu tunaomba rehema, tunaomba ututakase kwa damu ya mwana kondoo, utuoshe kwa maji, kwa neno lako, katika damu ya Yesu, na kwa jina la Yesu Kristo. Safisha e Bwana dhamiri zetu, safisha e Bwana mawazo yetu, maana neno lako linasema, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Mawazo yetu, nafsi zetu, zisiwe zimejawa, fikra mbovu, na potofu kwako, Tusamehe Bwana, utuoshe Bwana, osha mioyo yetu, maana neno lako linasema, tulinde sana mioyo yetu, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Mawazo yetu, nafsi zetu zisiwe zimejawa na fikra mbovu na potofu kwako. Tusamehe Bwana, utuoshe Bwana, osha mioyo yetu, maana neno lako linasema, tulinde sana mioyo yetu, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Takasa mioyo yetu, takasa nafsi zetu, tuoshe kwa damu yako, nafsi zetu, mioyo yetu, iwe ni chemchemi za uzima zitokazo ndani yetu, katika jina la Yesu.
Takasa mioyo yetu, takasa nafsi zetu, tuoshe kwa damu yako, nafsi zetu, mioyo yetu, iwe ni chemchemi za uzima zitokazo ndani yetu, Katika jina la Yesu.
Shina la uchungu, shina la uchungu, lisiibuke ndani yetu, lisichipue ndani yetu, na kama limechipuka, ee Bwana uturehemu, ee Bwana utusamehe, kwa damu ya mwana utuoshe, utuondolee hilo shina la uchungu, katika jina la Yesu,
Shina la uchungu, shina la uchungu lisiibuke ndani yetu, lisichipue ndani yetu, Na kama limechipuka, ee Bwana uturehemu, ee Bwana utusamehe, kwa damu ya mwana kondoo, utuoshe, utuondolee shina la uchungu,
Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Sema, ee Yesu, tunakuja mbele ya kiti chako cha
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ee Yesu, tunakuja mbele
ya kiti chako cha neema, kwa ujasiri,
neema, kwa ujasiri, kwa rehema, tunaomba utusamehe, Nadhiri zetu zote tulizoziweka mbele yako, viapo vyetu vyote,
kwa rehema, tunaomba utusamehe. Nadhiri zetu zote tulizoziweka mbele yako,
viapo vyetu vyote, ahadi zetu zote zilizogeuka kuwa nadhiri, tulizoziweka mbele yako, na hatukuzitimiza, au hatukutimiza kwa kiasi.
ahadi zetu zote zilizogeuka kuwa nadhiri, tulizoziweka mbele yako, hatukuzitimiza, au tulitimiza kwa kiasi. Leo e Bwana, tunataka kuanza upya.
Leo e Bwana, tunataka kuanza upya.
Siku hizi 40 umetupa kufunga ukurasa uliopita na kufungua ukurasa mpya.
Siku hizi 40 umetupa kufunga ukurasa uliopita na kufungua ukurasa mpya.
Tunatamani e Bwana, tunapomaliza maombi haya, iwe ni mwanzo wa miezi kwetu, uwe ni mwanzo mpya wa siku kwetu, uwe ni mwanzo mpya wa miaka kwetu, na tunajua hatuwezi kuanza upya dhamiri zetu zikitufuata, nadhiri zetu zikitufuata, nadhiri zetu zikitufuata, Sema, ee Bwana, unayechunguza mioyo, ukiona iko nadhiri yoyote tuliyoiweka sisi binafsi na hatukuitimiza mpaka leo, Ee Bwana uturehemu, tunaomba utusamehe, uifute hiyo nadhiri, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Ikiwa watoto wetu wa kimwili na wa kiroho waliweka nadhiri, nasi leo e Bwana, tunatamka ya kwamba tumesikia hizo nadhiri zao, tunaomba toba kwa ajili yao, tukibatilisha hizo nadhiri zao, kwa damu ya mwana kondoo inayonena mema kuliko maneno ya hizo nadhiri zao.
Tunatamani e Bwana, tunapomaliza maombi haya, uwe ni mwanzo mpya wa miezi kwetu, uwe ni mwanzo mpya wa siku kwetu, uwe ni mwanzo mpya wa miaka kwetu, na tunajua hatuwezi kuanza upya dhamiri zetu zikitufuata, nadhiri zetu zikitufuata, nadhiri zetu zikitufuata. Ee Bwana, unayechunguza mioyo, ukiona iko nadhiri yoyote tuliyoiweka sisi binafsi na hatukuitimiza mpaka leo, Ee Bwana uturehemu, tunaomba utusamehe, uifute hiyo nadhiri kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ikiwa watoto wetu na wa kiroho waliweka nadhiri, nasi leo e Bwana tunatamka ya kwamba tunasikia hizo nadhiri zao, tunaomba toba kwa ajili yao, tukibatilisha hizo nadhiri zao kwa damu ya mwana kondoo inayonena mema kuliko maneno ya hizo nadhiri zao.
Ee Bwana, ikiwa wenza wetu waume au wake waliweka nadhiri na hawajazitimiza nadhiri zao, leo Leo
Ee Bwana, ikiwa wenza wetu waume au wake waliweka nadhiri na hawajazitimiza nadhiri zao,
Sisi kama makuhani, tunasimama kwa niaba yao, tukiwa na damu ya mwana kondoo kwenye mikono yetu, tukiomba rehema kwa ajili ya nadhiri za watu wake, na watu wake, wa mwili wako, walioziweka na hawakuzitimiza, kuanzia kwenye ndoa zetu, ndoa za wazazi wetu, na kwenye mwili wako, ambao ndio kanisa, Ee Bwana, nadhiri zozote zilizowekwa na hazijatimizwa hazitimiliziki, Mungu tunaomba rehema, tunaomba toba, utusamehe, utusamehe, usifute Bwana, utupe mwanzo mpya, kuanzia leo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu, ninabatilisha kila viapo, kila nadhiri, nilizoziweka mwenyewe, walizoweka watoto wangu, walizoweka wazazi wangu, walizoweka wenza wangu, walizoweka waumini wenzangu, kwa damu ya Yesu, tunabatilisha hizo nadhiri, tunazifuta kwa damu ya mwana kondoo, zisiweko tena, zisihesabike tena, kuwa ni vifungo, vilivyofunga nafsi zetu, kwa damu ya Yesu, tunaosha nafsi zetu, tunaosha dhamiri zetu, kwa maji ya ubavu wa Kristo, tunaosha kila nafsi iliyofungwa kwa nadhiri, na kuziondoa hizo nadhiri, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Sema natamka kuwa huru kuanzia sasa, sitafungwa nafsi yangu na nadhiri yoyote, na kiapo chochote, Sema najitangazia uhuru wa nafsi yangu na roho yangu, bali na kila nadhiri, Sema natangaza uhuru wa watoto wangu, natangaza uhuru wa wazazi wangu, natangaza uhuru wa mume wangu, natangaza uhuru wa mke wangu, wa wachumba wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Natangaza uhuru, kila kifungo, kila kifungo, kinachotokana na nadhiri, nakibatilisha sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Sema, ee nafsi yangu, toka kwenye hicho kifungo, toka kwenye hicho kifungo, Ee nafsi yangu, kuwa huru, toka kwenye hicho kifungo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Endelea kuomba, endelea kuomba.
sisi kama makuhani tunasimama kwa niaba yao, tukiwa na damu ya mwana kondoo kwenye mikono yetu, tunaomba rehema kwa ajili ya nadhiri za watu wake na watu wake wa mwili wako walioziweka na hawakuzitimiza, kuanzia kwenye ndoa zetu, ndoa za wazazi wetu, na kwenye mwili wako ambao ndio kanisa. Ee Bwana, nadhiri zozote zilizowekwa na hazijatimizwa na hazitimiliziki, Mungu tunaomba rehema, tunaomba toba, utusamehe, utusamehe, usifute Bwana, utupe mwanzo mpya kuanzia leo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninabatilisha kila viapo, kila nadhiri nilizoziweka mwenyewe, walizoweka watoto wangu, walizoweka wazazi wangu, walizoweka wenza wangu, walizoweka waumini wenzangu, kwa damu ya Yesu tunabatilisha hizo nadhiri, tunazifuta kwa damu ya mwana kondoo, zisiwepo tena, zisihesabike tena, kuwa ni vifungo vilivyofunga nafsi zetu, kwa damu ya Yesu tunaosha nafsi zetu, tunaosha dhamiri zetu kwa maji ya ubavu wa Kristo, tunaosha kila nafsi iliyofungwa kwa nadhiri, na kuziondoa hizo nadhiri kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka kuwa huru kuanzia sasa, sitafungwa nafsi yangu na nadhiri yoyote na kiapo chochote. Najitangazia uhuru wa nafsi yangu na roho yangu, bali na kila nadhiri. Natangaza uhuru wa watoto wangu, natangaza uhuru wa wazazi wangu, natangaza uhuru wa mume wangu, natangaza uhuru wa mke wangu, wa wachumba wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza uhuru kila kifungo, kila kifungo kinachotokana na nadhiri, nakibatilisha sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee nafsi yangu, toka kwenye hicho kifungo, toka kwenye hicho kifungo. Ee nafsi yangu, kuwa huru, toka kwenye hicho kifungo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, jioni ya leo tunayo damu kama ulivyotuambia tukaribie kiti chako cha neema, tukaribie kiti chako cha neema. Nasi jioni ya leo katika jina la Yesu tumekaribia kwenye kiti chako cha neema, tumekaribia kwenye kiti chako cha rehema. Tunayo damu ya mauti ya Yesu Kristo, tunayo damu ya mauti ya Yesu Kristo. Tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, e Bwana, mbele zako tunaomba toba na rehema mahali popote Bwana tulipoenda kwa utaratibu wetu wa kibinadamu tukashindwa kukuheshimu Mungu, tukashindwa kukuheshimu Mungu uliye hai, hatukuweka heshima, hatukutii sheria yako, hatukutii maagizo yako, hatukuja mbele zako kwa ujasiri, hatukuja mbele zako kwa ujasiri, tukakosa heshima. Baba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, jioni ya leo tumekuja kwenye kiti chako cha neema na rehema, e Bwana, tukiomba msamaha, Tukiomba toba, tukiomba rehema, tukiomba msamaha, tunaomba utusamehe pale ambapo hatukushika sheria yako, pale ambapo hatukushika sheria yako, tunaomba rehema, tunaomba toba.
Rabashaka Rabakuria, Ribo Saka Rabakuria Bashata, Manda Rabakuria Bashata Rabakuria, Robo Saka Rabakuria Bashanda, Manda Rabakuria Bashaka Rabakuria, Ribo Saka Rabakuria Bashanda, Manda Rabakuria Bashaka, Manda Rabakuria Bashaka, Raba Saka Rabakuria Bashaka, Manda Rabakuria Bashanda Rabakuria, Ribo Saka Rabakuria Bashanda, Manda Rabakuria Bashanda Rabasaka, Ribo Saka Rabakuria Bashanda, Manda Rabakuria Bashanda Rabakuria, Ribo Saka Rabakuria Bashanda, Manda Rabakuria Bashanda Rabakuria Bashanda, Manda Rabakuria Bashaka, Ribo Saka Rabakuria, Manda Rabakuria Bashaka Rabakuria, Ribo Saka Rabakuria Bashaka, Manda Rabakuria Bashanda Rabakuria, Ribo Saka Rabakuria Bashaka, Manda Rabakuria Bashaka Rabakuria, Ribo Saka Rabakuria, Manda Rabakuria
Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani tunaiachilia e Bwana kwenye nafsi zetu na roho zetu na miili yetu. Kwa kutokukuheshimu wewe Bwana tumekutenda dhambi, kwa kutokushika sheria yako tumekutenda dhambi. Hatukukuheshimu, hatukushika sheria yako, hatukufanya yanayotupasa kufanya mbele zako. Katika jina la Yesu tunaomba uturehemu Bwana. Jioni ya leo tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Uturehemu Bwana, uturehemu Bwana. Tunaomba rehema kwa ajili yetu Mfalme, pale ambapo Mfalme kama watoto hatukutii wazazi, tunaomba rehema kama wazazi e Bwana tulipowachokoza watoto, tunaomba utusamehe Bwana, tunaomba utusamehe Bwana, maana imekuwa ni mlango wa kupigwa na Ibilisi, umekuwa ni mlango wa kupigwa na Shetani, umekuwa ni mlango, imekuwa ni chanzo cha matatizo.
Bashanda Rabakuria, Raba Saka Rabakuria Bashanda, Manda Rabakuria Bashanda Rabakuria, Ribo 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 Saka Rabakuria Bashaka, Manda Rabakuria Bashaka Rabakuria, Ribo Saka Rabakuria Bashaka, Manda Rabakuria Bashaka, Raba Saka Rabakuria Bashanda, Manda Rabakuria Bashaka Rabakuria, Ribo Saka Rabakuria Bashaka, Manda Rabakuria Bashanda Rabasaka, Rabashanda Rabakuria Bashaka, Raba Saka Rabakuria Bashanda, Manda Rabakuria Bashanda Rabakuria, Ribo Saka Rabakuria Bashanda, Manda Rabakuria Bashanda Rabasaka, Ribo Saka Rabakuria Bashanda, Manda Rabakuria Bashanda Rabakuria, Ribo Saka Rabakuria Bashaka, Manda Rabakuria Basaka Rabakuria, Raba Saka Rabakuria, Manda Rabakuria Bashaka, Robo Saka Rabakuria, Manda Rabakuria Bashaka, Ribo Saka Rabakuria Bashanda, Manda Rabakuria Bashanda Rabakuria, Raba Saka Rabakuria, Manda Rabakuria Bashanda Rabakuria, Ribo Saka Rabakuria, Manda Rabakuria Bashanda Rabakuria, Raba Saka Rabakuria Bashanda, Manda Rabakuria Bashaka Rabakuria, Ribo Saka Rabakuria Bashaka, Manda Rabakuria Bashanda Rabakuria, Robo Saka Rabakuria Bashanda, Manda Rabakuria Bashanda Rabakuria, Ribo Saka Rabakuria Bashanda, Manda Rabakuria Bashanda Rabakuria, Ribo Saka Rabakuria Bashanda, Manda Rabakuria Bashaka, Rabashanda Rabakuria, Manda Rabakuria Bashaka, Ribo Saka Rabakuria, Manda Rabakuria Bashaka, Raba Saka Rabakuria, Manda Rabakuria Bashaka, Ribo Saka Rabakuria Bashanda, Manda Rabakuria Bashanda Rabakuria, Ribo Saka Rabakuria Bashaka, Manda Rabakuria Bashanda, Ribo Saka Rabakuria Bashaka, Manda Rabakuria Bashanda Rabakuria, Raba Saka Rabakuria Bashanda, Manda Rabakuria Bashanda Rabakuria, Raba Saka Rabakuria Bashaka, Manda Rabakuria Bashanda Rabakuria, Manda Rabakuria Basaka Rabakuria, Ribo Saka Rabashaka, Manda Rabakuria Bashaka Rabasaka, Manda Rabakuria Bashanda Rabakuria, Ribo Saka Rabakuria, Manda Rabakuria Bashanda Rabakuria, Ribo Saka Rabakuria Bashaka, Manda Rabakuria Bashaka, Ribo Saka Rabakuria Bashaka, Manda Rabakuria Bashaka, Ribo Saka Rabakuria, Manda Rabakuria Bashaka, Raba Saka Rabakuria, Ribo Saka Rabakuria, Rama Saka Rabakuria Bashanda Rabakuria, Manda Rabakuria Bashaka, Ribo Saka Rabakuria Bashanda, Manda Rabakuria Bashanda, Ribo Saka Rabakuria Bashaka, Manda Rabakuria Bashaka Rabasaka, Ribo Saka Rabakuria Bashaka, Manda Rabakuria Bashanda Rabakuria, Ribo Saka Rabakanda Rabakuria, Manda Rabakuria Bashanda Rabakuria, Ribo Saka Rabakuria Bashaka, Manda Rabakuria Bashaka, Raba Saka Rabakuria, Ribo Saka Rabakuria Bashaka, Manda Rabakuria Bashaka Rabakuria, Ribo Saka Rabakuria Bashanda, Manda Rabakuria Bashaka Rabakuria, Manda Rabakuria Bashaka Rabakuria,
Tuko vile tulivyo katika familia, tumekosa mafanikio kwa sababu hatujakuheshimu wewe Mungu, wala hatukuheshimu wazazi wetu, nasi tumekuwa wazazi tuliochokoza watoto wetu. Magonjwa yametujilia ni kwa sababu we Bwana hatukutii sheria yako. Bwana, jioni ya leo tunaomba rehema, tunaomba rehema, utusamehe Bwana, utusamehe Bwana. Tumekimbilia kwako, tumekimbilia kwako kwenye kiti chenye neema. Tunaomba utusamehe na kuturehemu, tunaomba utusamehe Bwana. Tumekosa kutii Mfalme, magonjwa yakatuvamia, heshima ya kukuheshimu e Bwana iliondoka ndani yetu. Hata ibada tulifanya kwa sababu ni utaratibu, lakini hatukuja kwa yenye ibada kiheshima ya kwako Mungu uliye hai. Nayo Bwana tukaona mabaya haya yakatujilia. Bwana, tunaomba rehema, tunaomba rehema Mfalme, tunaomba toba, utusamehe Bwana, utusamehe Bwana katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ipite juu yetu, kuanzia kwenye utosi wetu hadi kwenye uwayo, sisi na watoto wetu, sisi na jamaa zetu, sisi na watu wa nyumbani mwetu, katika jina la Yesu utusamehe Bwana na kuturehemu, maana tulifanyika wabaya e Mfalme, kwa kutokutimiza mambo majukumu yetu, hatukuwajali watu wa nyumbani mwetu. Hasira yako Bwana ikawaka katikati yetu. Tunaomba msamaha leo, tunatubu Bwana, tunatubu Jehova, utusamehe Mfalme, utusamehe Mfalme, utusamehe Bwana, utusamehe Jehova. Damu yako Yesu itutakase, itutakase, itutakase na hiyo dhambi ambayo tumeitenda kwa muda mrefu na hatimaye ikawa uovu, ikawa ni uovu juu yetu, ikawa ni uovu. Lakini leo tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu ya kunyunyiza, tunainyunyiza kwenye hilo shina la dhambi, kwenye hiyo dhambi iliyochukua mimba ikazaa uovu. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaomba utusamehe Bwana, uturehemu Mfalme, sawa sawa na rehema zako kwa damu ya mwana kondoo. Lakini pia Bwana tunaomba utusamehe na kuturehemu mahali ambapo Mfalme tumefanya mambo yetu kwa kawaida, hata utunzaji wa familia Mungu umekuwa ni wa kawaida. Bwana tunaomba rehema, imekuwa ni mlima wa familia, umeingia umetuingiza kwenye matatizo, maana hatujazitunza familia zetu itupasavyo, na huu mlima ukaachilia magonjwa, ukaachilia magonjwa, ukaachilia umasikini, ukaachilia ufukara. Leo tunaomba rehema kwa ajili ya familia, kwa ajili ya familia zetu tulipokosa utii kama familia, kwenye familia zetu na koo zetu.
Tumekosa heshima.
Aboraba shaka raba kuria.
Oh Bwana, hatukukuheshimu kwa mali, hatukukuheshimu kwa mali zetu, hatukutoa sadaka iliyo bora mbele zako.
Ribo saka raba kuria bashaka. Manda raba kuria bashaka raba kuria. Ribo saka raba kuria bashaka.
Tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu kama familia, tunaomba uturehemu, uturehemu Bwana kama kanisa.
Manda raba kuria bashaka. Ribo saka raba kuria bashaka. Manda raba kuria bashaka raba saka. Ribo saka raba kuria bashaka.
E Bwana, tuling'ang'ania dini, tuling'ang'ania dini, hatukuwa na heshima mbele zako, hatukuwa na heshima mbele zako.
Manda raba kuria bashaka. Raba saka raba kuria. Manda raba kuria bashaka raba kuria. Raba saka raba kuria.
Tunaomba utusamehe dhehebu kwa dhehebu, kanisa, e Bwana, dini zetu Mfalme, tunaomba uturehemu.
Manda raba kuria bashaka. Raba saka raba kuria bashaka. Manda raba kuria bashaka raba kuria. Manda raba kuria bashaka.
Tumekuja kwa mazoea, wala si kwa kukuheshimu.
Raba saka raba kuria. Manda raba kuria bashaka.
Tumekuja kwa utaratibu, wala si kwa heshima.
Manda raba kuria bashaka raba kuria.
Tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Mfalme, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe.
Ribo saka raba kuria bashaka. Manda raba kuria bashaka. Manda raba kuria basaka.
Tumekuja kwa kawaida, tumekuja kwa kawaida, tumekuja kwa kawaida.
Ribo saka raba kuria bashanda. Manda raba kuria bashanda.
Bwana utusamehe.
Ribo saka raba kuria.
Hata ibada zetu e Bwana, tulitoka nyumbani mwetu hatukujiandaa na ibada na tukaingia tu ibadani kwa utaratibu.
Raba saka raba kuria. Manda raba kuria basaka. Robo saka raba saka. Rika saka raba kuria basaka. Manda raba kuria bashanda.
Tulikuja kwa kuwa tulizaliwa kwenye hali ya Ukristo, tukakuta wazazi wetu ni Wakristo, hatukufanya heshima kwenye ibada zetu.
Ribo saka raba kuria basaka. Manda raba kuria basaka. Raba saka raba kuria bashanda. Ribo saka raba kuria bashaka.
Bwana, tunaomba utusamehe. Hata tulipokuja kushiriki mwili na damu yako ambalo ni agano uliolifanya e Bwana kwetu, ulisema kila tutakaposhiriki tufanye kumbukizi ya kufa na kufufuka kwako e Bwana, lakini tulikuja kwa utaratibu, sheria ziliwekwa, lakini Mungu tumekuwa wa kwanza kuvunja.
Manda raba kuria bashanda raba kuria. Ribo saka raba kuria bashanda. Manda raba kuria bashaka raba kuria. Ribo saka raba kuria bashaka. Manda raba kuria bashaka raba saka. Raba saka raba kuria bashanda. Akuraba saka raba kuria. Rinda raba kuria bashanda raba kuria.
Tumefanya makosa, tumefanya dhambi.
Raba saka raba kuria bashanda. Manda raba kuria bashaka raba siki.
Jioni ya leo tunayo damu ya Yesu, jioni ya leo tunayo damu ya Yesu.
Ribo saka raba kuria bashanda. Manda raba kuria bashaka raba kuria.
Tunaomba rehema Bwana, utusamee Bwana.
Raba saka raba kuria bashaka.
Tuliposhiriki mwili wako na kuinywa damu kwa ukawaida, dhambi ilipotawala katikati yetu, tumetoka kwenye uzinzi tukaja kushiriki.
Manda raba kuria bashaka raba kuria. Ribo saka raba kuria bashanda. Manda raba kuria bashaka raba kuria. Robo saka raba kuria bashaka.
Bwana, ni ishara ya kwamba hatuja kuheshimu.
Manda raba kuria bashaka raba kuria.
Jioni ya leo tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema.
Ribo saka raba kuria bashanda. Manda raba kuria bashaka raba kuria. Ribo saka raba kuria bashaka.
Utusamehe Bwana, utusamehe Bwana.
Manda raba kuria bashaka raba kuria.
Huo mlima wa dini uliotushikilia ya kwamba ni kwa sababu nimezaliwa kwenye Ukristo, leo tunatubu, tunatubu leo, tunatubu leo.
Akoraba saka raba kuria. Manda raba kuria bashaka raba saka. Ribo saka raba kuria bashaka. Manda raba kuria bashaka.
E Bwana, utusamehe, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, kwa damu ya Yesu ya kunyunyiza, kwa damu ya Yesu ya kunyunyiza, uturehemu Mfalme, uturehemu Bwana.
Ribo saka raba kuria bashaka. Manda raba kuria bashaka raba saka. Ribo saka raba kuria bashaka. Manda raba kuria bashaka. Ribo saka raba kuria. Manda raba kuria bashaka.
O Jehova, hata kwa ajili ya nadhiri zetu ambazo tumeziweka kwako Mungu, ambazo Mfalme zimegeuka hatia, zimegeuka vifungo.
Ribo saka raba kuria bashaka. Manda raba kuria bashaka raba kuria. Ribo saka raba kuria bashaka. Manda raba kuria bashaka raba kuria.
Shetani alituzuia tusizitengue hizo nadhiri.
Ribo saka raba kuria bashaka. Manda raba kuria bashaka raba saka.
Jehova, na sisi tukaingia kwenye huo mtego.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Kumbe alikuwa anatafuta njia ya kupiga familia zetu, anatafuta njia ya kupiga uchumi wetu, anatafuta njia ya kupiga kazi zetu, anatafuta njia ya kupiga biashara zetu, anatafuta njia ya kupiga imani zetu.
Ramasaka raba kuria. Ramasaka raba kuria. Manda raba kuria basaka. Ribo shaka raba kuria bashaka. Manda raba kuria bashaka.
Leo tunayo damu ya Yesu, tunaomba rehema, tunaomba rehema juu ya kila nadhiri tuliyoweka.
Akoraba shaka raba kuria. Akoraba shanda raba kuria. Manda raba kuria bashanda raba kuria.
E Bwana, ikiwa imefanyika vifungo, haikutimilika kwa wakati, muda wake umeisha na sisi hatukuitimiliza, au hata mioyo yetu haitushuhudii kumaliza.
Ribo saka raba kuria bashanda. Manda raba kuria bashaka raba saka. Manda raba kuria bashaka raba kuria. Ribo saka raba kuria bashaka.
E Bwana, leo tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu, tunaiachilia hiyo damu kila mahali tuliposimama kwa nadhiri, kila mahali tuliposimama tukaweka nadhiri, iwe ni sisi wenyewe au watoto wetu au wazazi wetu au jamaa zetu au kanisa letu, mahali tulipoweka nadhiri yoyote, Bwana, tunachojua tumekikaribia kiti chako cha rehema.
Raba saka raba kuria bashaka. Manda raba kuria bashaka raba kuria. Ribo saka raba kuria. Manda raba kuria basaka raba kuria. Ribo saka raba kuria bashaka. Manda raba kuria bashaka raba saka. Manda raba kuria bashaka raba saka raba kuria. Manda raba kuria bashaka raba kuria. Ribo saka raba kuria bashaka. Ribo saka raba kuria bashanda. Manda raba kuria bashaka raba kuria.
Tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Bwana, tunaomba toba.
Akoraba saka raba kuria. Rama saka raba kuria bashaka.
Utusamehe Bwana, utusamehe Bwana kwa nadhiri yetu tulioileta kwako, kwa nadhiri yetu tulioitamka mbele ya watu na mbele yako Bwana.
Manda raba kuria bashanda raba kuria. Ribo saka raba kuria bashaka. Ribo saka raba kuria bashanda. Manda raba kuria bashanda raba kuria.
Watu wanawezekana wamesahau, lakini Mungu wewe ulihesabu.
Rinda raba shaka raba saka raba shanda. Raba saka raba kuria bashaka raba kuria.
Binadamu inawezekana wakawa wamesahau, lakini Mungu wewe hujasahau.
Manda raba kuria bashanda raba kuria.
Leo tumetambua kama imekuwa ni tanzi kwetu, tumetambua kwamba imekuwa ni mzigo kwetu, tumetambua kama imekuwa ni kogwa juu yetu.
Ribo saka raba kuria bashaka. Manda raba kuria bashanda raba kuria. Raba saka raba kuria bashanda. Raba saka raba shaka.
E Bwana, utusamehe, tunazifuta hizo nadhiri, ukaanze upya na sisi tena Bwana, ukaanze upya na sisi tena kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ya kunyunyiza, ukaanze na sisi upya tena, ukaanze na sisi Jehova, usituache Bwana, kwa damu yako Yesu.
Ribo saka raba kuria. Manda raba kuria bashaka. Ribo saka raba kuria. Manda raba kuria basaka. Ribo saka raba kuria bashaka. Manda raba kuria bashanda raba kuria. Ribo saka raba kuria bashanda. Manda raba kuria bashanda raba kuria. Ribo saka raba kuria bashanda. Manda raba kuria bashanda raba kuria.
Samehe nadhiri yetu kwa damu yako Yesu, samehe nadhiri Tulioiweka mahali popote, haijalishi tuliweka kwa namna ya kawaida, lakini Bwana ulihesabu kama nadhiri.
Ribo saka raba kuria. Manda raba
Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Huo mlango wa dhambi ya kufungwa kwa ajili ya nadhiri zetu tunatubu leo kwa ajili ya hilo kosa la kufungwa, Bwana, kwa njia ya nadhiri. Tunaomba rehema, tunaomba rehema katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, uturehemu Jehova, uturehemu Bwana, hata kwa ajili ya sadaka tunazoleta mbele zako hazikuwa timilifu, hazikuonyesha ile juhudi ya upendo ambayo Bwana uliotupenda, hukuona upendo kwa njia ya kukutolea. Oh Bwana, tumekurudia, tumekurudia jioni ya leo. Tunaomba rehema kwa ajili ya utoaji wetu. Hatukutoa vile inavyopendeza, tulitoa vilivyo dhaifu. Bwana, ikafanyika hatia, ikafanyika hatia, tukafungwa. Tunaomba rehema jioni ya leo, tunaomba rehema, tunaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Utusamehe Bwana, uturehemu Mfalme, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tangaza kuwekwa huru kila nadhiri ambayo Bwana, dhamiri ambayo imefungwa kwa sababu ya nadhiri, katika jina la Yesu Kristo. Kila shina la uchungu lililoibuka ndani yetu kwa sababu Bwana ambalo tumeiruhusu ya manunguniko, kwa sababu ya kulaumu au kuumizwa, hilo shina la uchungu tunaling'oa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila kifungo Bwana kwenye familia zetu tunakibatilisha kwa damu ya Yesu Kristo. Tangaza mwanzo mpya kwa damu ya Yesu Kristo kwenye kila maeneo ya maisha yetu. Komboa watoto wetu kwa damu ya Yesu, komboa waume zetu kwa damu ya Yesu, komboa wake zetu kwa damu ya Yesu. Tunakataa katika jina la Yesu kutokukuheshimu ya Mungu kuendelea kuwa chanzo cha matatizo. Tunakataa katika jina la Yesu kutokuheshimu wazazi kuwa chanzo cha matatizo. Tunakataa katika jina na damu ya Yesu sisi kama wazazi kuwachokoza watoto wetu kuendelea kuwa chanzo cha matatizo katika jina la Yesu. Yale ambayo tayari yako tunayaondoa, ambayo hayajaja tunakataa ya kwamba hivi havitakuwa mlango wa kutuonea katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kwa namna yoyote mlango wa manunguniko, mlango wa kukata tamaa, mlango wa nadhiri kuwa mlango wa kutuletea matatizo katika maisha yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila tatizo lililofunguliwa milango na hivi vyanzo tunalitamka e Bwana kuwa batili na najisi, na tunaliondoa katikati yetu katika jina la Yesu, katikati ya dada yule, katikati ya huyo kaka, katikati ya mama yule, katikati ya huyo baba, katikati ya huyo mtoto, katika jina la Yesu. Matatizo yoyote yalianzisha na vyanzo e Bwana hivi ambavyo tumevitaja leo na vingine ambavyo kila mtu e Bwana kwa nafsi yake anakumbuka na kuvitaja kwako Mungu, tunayafuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa amri takatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naita wepesi ndani ya mioyo yetu, pesi ndani ya nafsi zetu, pesi wa kuachilia na kusamehe ndani ya mioyo yetu na nafsi zetu, katika jina la Yesu. Kila kumbukumbu bovu tunaifuta kwenye fikra zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kila mzigo mzito tunautua ndani ya mioyo yetu na kuuondoa katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu na damu ya mwana kondoo. Kila aliye kwenye kifungo cha nafsi kwa sababu ya nadhiri alizoweka au alizoweka wazazi wake na hazikutimizwa. Wengine wetu, Mungu, katikati yetu inawezekana kuna maneno ya nadhiri ambayo wazazi wetu walitamka na sisi hatujui na hayajatimizwa na pengine hawajatuambia. Mungu unayeona sirini, pita kwenye familia zetu, pita kwenye koo zetu, pita hata kizazi cha tatu na cha nne. Tazama hizo nadhiri, tazama hivyo vifungo vilivyowekwa vimeshika nafsi zetu hata leo. Mungu, tunakiri ya kwamba inawezekana mababu zetu wana nadhiri waliweka, Na zingine sisi hatuzijui, lakini tunachojua ni jambo moja: wewe unayeona sirini unaona, na ikiweko nadhiri yoyote, yakiweko manunguniko yoyote, yameogeuka kuwa dhambi, yameogeuka kuwa uasi, yameogeuka kuwa vifungo, Bwana, kwa damu ya Yesu tumeomba rehema leo, tumeomba toba, turehemu, tusamehe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nakaribia kiti chako cha neema kwa rehema, e Bwana, tukiwa na ujasiri ya kwamba unasikia maombi yetu na unaweza kusamehe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tusamehe e Bwana, samehe kama mtu mmoja mmoja, samehe kama familia, tusamehe kama mtaa wa Mtakatifu Silvesta Kijichi, mitaa yote ya kanisa lako la Tanzania. Mungu, tunaomba rehema, tunaomba toba e Bwana, nadhiri za kijumuiya zilizowekwa, nadhiri za kitaasisi zilizowekwa, Mungu tunaomba rehema, tunaomba toba e Bwana, tusamehe e Bwana, rehemu kanisa la Tanzania kwa damu ya Yesu Kristo, rehemu nchi ya Tanzania kwa damu ya Yesu Kristo, rehemu mitaa yetu mbalimbali kwa damu ya Yesu. Kila nadhiri tulizowekwa, Mungu naomba rehema kwa ajili hizo nadhiri, hivyo vifungo vilivyofunguliwa na hizo nadhiri, tunaomba e Bwana kwa damu ya Yesu Kristo vilipwe fidia kwa damu ya mwana kondoo. Nasi kwa mamlaka uliyotupa tunatamka kufungua hivyo vifungo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila vifungo funguka katika jina la Yesu. Kila vifungo viwe wazi katika jina la Yesu. Kila nafsi iliyokamatwa tunaiita na kuiopoa toka kwenye hivyo vifungo kwa damu ya Yesu. Kila nafsi iliyotekwa tunairudisha kwa damu ya Yesu Kristo, na jina la Yesu Kristo iwe huru kuanzia sasa, iwe huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama uko unahitaji maombi na maombezi ya jambo lolote, sogea hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Wengine tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kesho ni Jumapili, tunahitaji kuondoka mapema ili tuwahi kwenye ibada. Kama unahitaji maombi na maombezi, njoo hapa mbele wakati tunakuombea. Wengine kule nyuma tukiongozwa na mtumishi wa Mungu Seba. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, kuweka wakfu siku zilizobaki, kuweka wakfu siku zilizobaki.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Asante Bwana, wewe ni mwaminifu sana. Tunakushukuru mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Jehova. Umetutendea mambo makuu sana e Bwana. Katikati ya hizi siku e Bwana, leo ni siku yetu ya 30. Tunakurudishia wewe sifa e Bwana. Mkono wako haujatupungukia Bwana. Umetufunulia mambo kadha wa kadha mfalme. Umetufunulia mambo makuu na ya ajabu sana Bwana. Umetupa namna ya kumjua Ibilisi, umetupa namna ya kushindana naye na kumshinda e Bwana. Maana wewe Mungu ulishamshinda miaka kadha wa kadha e Bwana. Pale ulipoangikwa msalabani ulishamshinda mfalme, lakini Bwana umetupa mbinu za kupambana na kushindana naye Bwana na kumshinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umetuelekeza namna ya kufunga tunapokuja mbele zako e Bwana. Tunafunga, tunapotamka neno kufunga, tusitamke kwa namna ya kibinadamu, tusitamke kwa namna ya kawaida, maana wewe ulituambia wazi wazi kwenye ile Isaya 58, Bwana, funga ulioichagua ni ya namna hii.
Zoe na Isaya, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, funga macho yako.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, umetupa utambulisho mwingine Bwana, pale ambapo tulikuwa hatuna ujasiri wa kusogea mbele zako kwa ujasiri wa namna hiyo e Bwana.
Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, namwombea Zoe Isaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, namwombea rehema na toba.
Bwana, umetupa nguvu ya kuwa wajasiri kwa utambulisho uliotufundisha ya kwamba tuna uwezo wa kuwa ni wana wa Mungu, tuna uwezo wa kuwa ni wadudu, tunaenda mahali kwa namna ambayo utatuamuru katika jina la Yesu.
Roho yote isiyo yako ambayo e Bwana imemvaa, namwombea rehema, namwombea toba, na tunakomboa nafsi yake, nafsi yake Zoe toka madhabahu yoyote ya kichawi na kipepo, tunaikomboa nafsi yake sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Nasi Bwana, tunapoendelea na maombi haya ya shukrani, tunaona mengi sana uliotutendea, hatuwezi kueleza kwa namna ya kawaida. Umetufunulia mengi sana, tunakushukuru. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Nguvu za giza, nguvu za giza, chia mtoto sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hatugusi sehemu ya utukufu wako Bwana, bali tunakurudishia Mfalme, tunapoendelea na ratiba hii Bwana, kesho ni siku yetu ya 31 katikati ya siku 40 uliotusemesha.
Tunamkomboa nafsi ya Zoe kwa damu ya Yesu Kristo. Kinywa chake nakikomboa kwa damu ya Yesu.
Kesho ni siku ya 31. Tunakushukuru kwa ajili ya kesho, tunakushukuru kwa ajili ya kesho.
Moto wa Yesu kwako Zoe, kwenye nafsi yako na kinywa chako.
Ninajua utatufanyia nafasi Bwana ya upendeleo na ya ajabu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai.
Natakasa kinywa chako kwa moto wa Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya ukatili naing'oa kwako sasa kwa jina Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa ajili ya ibada. Tunaomba kwa ajili ya ibada ya kesho.
Ibilisi, chia mtoto sasa, chia mtoto sasa.
Kila kanisa, kila dhehebu, kila mtaa, kila kigango ambacho Mungu wa kweli unaabudiwa, tunakuinua e Bwana, ukaendelee kuthibitika, ukaendelee kuonekana kwenye hiyo mitaa, ukaendelee kuonekana kwenye hivyo vigango, ukaendelee kuonekana kila mahali, kila mahali, ukaonekane Bwana, ukaonekane Bwana, ukaonekane Bwana.
Tunamkomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunamkomboa na wazazi wake, tunanyunyiza damu ya Yesu kwake na wazazi wake katika jina la Yesu na bibi yake. Hii familia e Bwana, tunanyunyizia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Natamka upatanisho, damu ya Yesu. Kila eneo ambalo ibilisi ameingia na amevuruga, natamka kuirekebisha sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunaweka wachungaji, tunaweka wanaoongoza ratiba za ibada, makento e Bwana, na ibada kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa ibada tunaiweka mikononi mwako, ukaendelee kusimama, ukaendelee kuonekana katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai.
Dhamiri zilizoshikwa na ibilisi natamka kuzikomboa sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Fahamu uliotekwa na ibilisi na urejesha sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Patanisha mama na watoto na wajukuu wake, kila roho ya uadui naiondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Onekana Bwana, udhihirishe kwenye ibada, udhihirisho wako wa waziwazi. Ninakataa Bwana roho ya kufungwa kwa waumini, ninakataa roho ya kufungwa kwa waumini katika jina la Yesu Kristo.
Haitakuwa na nguvu tena kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu ndani yako katika jina la Yesu Kristo.
Bali kila aliye mtakatifu wako, kila aliye mwana wako, kila uliyemchagua, ninaweka utayari ndani yake wa kuhudhuria, ninaweka utayari ndani yake wa kusogea mbele ya madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai, katika jina la Yesu Kristo.
Nguvu za Mungu ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu ndani yako, Mungu akujibu haja ya moyo wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moyo wako uwe wazi mbele ya madhabahu ya Mungu, ajibu mahitaji yako katika jina la Yesu Kristo.
Mahudhurio ya kesho tunaomba kwako, makanisa yetu yakajae watu waliohudhuria, watakatifu watakaokuja kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai.
Damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akujibu mahitaji ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
E Bwana, usipunguke katikati ya ibada, uonekane Mfalme kuanzia mwanzo wa ratiba ya ibada hadi ile mwisho, katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai.
Kila kiwango ambacho ulikuwa huwezi kwenda, Mungu akuinue akupeleke hicho kiwango katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunakutukuza Bwana kwa ajili ya masaa haya uliotupa leo ya maombi na ratiba hii nzima uliotupa leo.
Mungu akujibu haja ya moyo wako kwa damu ya Yesu Kristo. Moyo wako na mahitaji yako yawe wazi kwenye madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu.
Tunakushukuru we Bwana na kukurudishia wewe sifa. Hatugusi sehemu ya utukufu wako Bwana, bali tunakurudishia wewe Bwana masaa haya e Bwana uliotupa kuomba.
Nguvu za giza na malango ya kuzimu yasiwe na nafasi tena kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ni neema yako, ni baraka zako, ni upendo wako katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai.
Nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana, wewe ni mwaminifu. Asante Bwana, wewe ni wa haki. Asante Bwana, wewe ni wa haki.
Fire in your bones, moto kwenye mifupa yako, moto kwenye mifupa yako, nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pokea sifa na heshima kwa yote uliotutendea leo, nguvu ya kuomba uliotupa, nguvu ya kusikia neno lako, nguvu ya kuomba uliotupa, nguvu ya kusikia neno lako. Tunakurudishia wewe sifa Bwana. Hatugusi sehemu ya utukufu wako, tunakurudishia wewe sifa, tunakurudishia wewe sifa katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai.
Nguvu za giza achia huyu kijana, nguvu za giza achia huyu kijana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea heshima Bwana, pokea heshima Bwana, pokea heshima Bwana, pokea heshima Bwana kwa ajili ya hii siku ya 30, pokea heshima Bwana.
Chia kiuno chake sasa, chia kiuno chake sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ilipe kila fidia ya madai unayodaiwa, kila mlango wa nguvu za giza wa kukuonea ukuachie, uwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa ajili ya hii siku ya 30, pokea heshima Bwana. Kwa ajili ya hii siku ya 30, pokea heshima Bwana. Kwa ajili ya hii siku ya 30, pokea heshima Bwana. Kwa ajili ya hii siku ya 30, pokea sifa Bwana kwa yote yaliyotendeka, mafunuo uliotufunulia, elimu uliotupa, maarifa ulioachilia ndani yetu.
Nguvu za Mungu ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Pokea heshima Mfalme, pokea heshima Bwana, pokea heshima Bwana.
Mungu akujibu, Mungu akujibu haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna kama wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai. Tunajipatanisha na ufalme wako e Bwana, tangu usiku huu e Bwana, ukatufunike tunapotawanyika mahali hapa Mfalme, uso wako ukaende nasi, nguvu zako zikatufunike, Roho wako Mtakatifu akatuatamie, mamlaka yako yakawe juu yetu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu nainyunyiza kwenye nafsi yako na moyo wako. Damu ya Yesu nainyunyiza kwenye nafsi yako na moyo wako. Kila mzigo mzito uliobeba na uamuru uondoke sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kila vita inayokuja nyakati za usiku tunajitenga nayo. Sisi ni silaha ya vita, sisi ni moto, maneno yetu ni miale ya moto.
Kila mzigo mzito uliobeba ninautua kwenye madhabahu ya Kristo, namtwika Kristo fadhaa na uzito wa moyo wote ulionao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sisi ni moto, sisi ni moto. Watesi wanapokuja, moto utaonekana katikati yao, hawatatugusa, maana sisi ni moto. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai, sifa heshima vikurudie wewe, sifa heshima vikurudie wewe, sifa heshima vikurudie wewe, katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai.
Roho ya uchungu na mzigo ukuachie sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwanzo mpya ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Bwana kwa upendeleo huu uliotupa jioni hii. Asante Bwana, maana hujatuacha wala kutupungukia. Nasi Bwana tunapohitimisha Mfalme jioni hii, tunapomalizia ratiba yetu Bwana, uso wako kaende nasi usiku huu Bwana, uso wako kaende nasi kwenye njia tutakazozipitia.